Okay.
Amesema ana shida, ako tayari sasa amekuanga kituma nini? Pesa daily. Yeah.
Guys,
Roch, naweza kukuuliza swali? Umesikia kitu yenye udem amesema? 500 inaweza lipa mpaka school fees.
Ina depend na income ya huyo mtu. Unajua we have to look at there is two sides of a story.
Flona,
Huyo mwanaume anaweza
What does this guy, huyu mtu ana earn pesa ngapi hawa?
Guys, Malisafi naweza ongea, Malisafi naweza ongea niteremke Malisafi.
Unajua nyinyi nani?
An artist in
Swali.
Ongea.
Kenya, Musolu Ohangla artist hawapatani.
Naweza ongea niteremke Malisafi. Naweza ongea guys.
Ongea Mwiti.
Can I speak? Can I speak? Guys, mimi kenye naweza sema ni hivi. Now on this, on a serious note, I think I'm old enough. I'm like 32, Malisafi. Niko like 32 years old. Sasa naweza ongea na niwaambie guys, Evans, it's not funny.
Umefika?
Guys, children is not all about money.
That's right.
A lot of children wanna grow up with a lot of child trauma because of a parent, ama a woman or a man.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Kuna mama anajiita hapa Facebook anaitwa nini, TikTok anajiita Malina.
Anaitwa?
Ita mamako.
Guy, aki, sijui.
Irene Malina. Sijui network yangu.
Iya.
Uko na network problem. I don't know, unatumia Suku, unatumia Airtel?
Natumia Airtel.
Ndio maana sunu ne bado za Safaricom.
Natumia Airtel.
Mbona unasa bado za Safaricom?
Bota ninunue bundles alafu nikuje.
Nunua ya Safaricom, sawa?
Hata nibuy alafu nikuje.
Ah, hata mimi naweza kununulia ya 100 because chai.
Sawa.
Guys, we need chai.
Sawa, ni gift basi ya 100. Ni gift.
Ah, sawa, sawa, wacha nikuwekee ya 100. Kwa hii namba ya 669.
Ile namba yangu ya nini ile ya
Gani?
Hiyo ni gift, niko na okoa.
Okay.
Niko na okoa ni gift.
Tumeweza nunua bundles.
Niweke nini? Niweke
Aha, let me show you, niko na picha yake na mama wake. Guys, ngojeni kidogo, ngojeni kidogo. So ni huyu, sijui kama ni huyu dem. Hebu mtu anaacha Hey! Elvis Makadori, lea watoto. Elvis Makadori, lea watoto. Umenunua? Unmute. Unmute nani? Unmute. Hello.
Sawa, nime unmute. Unanisikiza?
Tunakusikiza sana. Umenunua ya Safaricom?
Kori winja.
Nakusikiza.
Nimebuy ya Safaricom.
Okay, tunakusikiza sana. So hebu tuambie nini inaendelea?
Sasa kuna dem anajiita hapa TikTok anaitwa Irene Malina. Unasikia?
Nakusikia, tunakusikia.
Sasa huyo dem ako France. Dem akatoka France akakuja Kenya. Akachukua akampeleka kwao Mongi, akabuy ng'ombe akaenda akaoa. Unaelewa?
So dem ndiye alinunua ng'ombe.
Dem ndiye alinunua ng'ombe.
Wait, kuna mtu ako kwa live yangu hapo na simu tena hapo karibu na wewe.
Ni mtoto nani? Toka.
Kuna mtu pia amefungua live hapo karibu na wewe. Ako kwa hii live, the same live.
Ah.
Sijui mbona uko na echo. Umenunua bado story ya Safaricom.
Nimenunua bundles. Sina heko.
Haya, guys mnamsikia poa cause mimi nasikia anakatika katika.
Ako sawa, ako sawa, wacha endelee.
Haya, haya, ongea.
Yeah.
Sasa dem akakuja akanunua ng'ombe.
Eh.
Wakaenda kwao. Dem akaanza kunitumia videos. Hizo video nimekutumia.
Wait. Ngoja kidogo. Wewe ni bibi ya Elvis Bakadori.
Yes.
Eh? Umeoana for how long?
Yeah, ni mimi. Saizi ni 3 years.
Eh? Umeoana for 3 years.
Yes, ni mimi. Hata Lua. Yeah, 3 years now.
So, okay, huyu jamaa umezaa naye watoto wangapi Elvis Bakadori?
Saizi tuko na wawili.
Ah.
Mali safi.
Yeah.
Yes.
Ungewacha atueleze shida ni nini na nani, usianze stories za sijui nini. Just go straight to the point, useme ndio watu wengi tujue what is the problem.
Eh.
Sema tu shida ni nini.
So Elvis Bakadori, guys, you guys umeona Elvis Bakadori is ohangla artist. So hebu tuambie shida ni nini? Guys, network yake au yangu? Nani? Narotieno. Hello.
Unanisikiza? Hello?
Lakini network yako sio poa.
Haya, ongea sasa.
Inabidi nitoke nje, niko underground.
Eh?
Unanisikiza?
Wacha kusoma comment section please.
Ah, sijasoma, somi comment.
Guys, your network is not good, wa? Ongea. Hebu ongea.
Hebu acha nijaribu kufunga TV.
Hebu funga kamera. Wacha nifungue kamera. Funga kamera. Tuone kama utaongea bila kamera. Funga TV.
Sasa unanisikiza?
Wa?
Unanisikiza?
Fanya hivi, wacha nikusikishe urudi.
Tunamsikia.
Tunakusikia sasa. Funga kamera.
Bado haunisikii?
Check na ng'ono. Funga kamera.
Nimefunga kamera.
Si ongea tu tunakusikia.
Aya, so hebu ongea. Toa TV. Aya. So hebu ongea.
Sasa unanisikiza?
Hello. Tunakusikiza.
Unanisikiza?
Tunakusikia. Kusikiza ndio kusema nini? Tunakusikia. Tunakusikia.
Sasa mimi nilikuwa tuna request moja.
Guys, wacha nimdrop nimregeze. So guys, this woman is complaining. Ameoana na Elvis Bakadori and Elvis Bakadori amemwacha na watoto akaenda kuoleka na Sugar Mami. So
Mali safi ni aje?
poa, mambo?
Poa, hiyo story najua Elvis anahangaisha huyo mama. Huyo mama ni beshte yangu. Ah.
So wewe unajua historia ya huyu mama?
Ya, ni ukweli Mali safi ikifika upande wa wasanii wa Ohangla wote, na kama ni Lube anaongea, Lube anasema ukweli.
Najua.
Lube anajua stori zao zote. Maani ong'eyo chuo mokendi ajawa chuo moweka and everything. So definitely
So hata nimetu jamaa alikuwa ameoleka mazee. Jamaa alipeleka, wacha nimpigie tena a join.
Elvis huyo msichana alinunua shamba nini ng'ombe.
Simbo.
Elvis akaenda kuoa huyo msichana akaacha bibi yake na watoto.
Hello. Kwani nini bana network? Tununue network ya Safaricom.
Mwambie atafute network.
hii story nilisikia kitambo man, kitambo.
Hebu request again.
Unaijua Collins?
Nilisikia kitambo, ni kitu kitambo sana.
Elvis anatandika mpaka huyo msichana mali safi sura imefura hivi.
Nilisikia
Leo sura
lakini what is ukweli?
Alikuwa anampiga, anampiga.
haijafura. Anapigwa kila wiki.
Bilha.
Na sasa nasikia Elvis haendi hata kwake.
Si hao wasichana wote wa ajawa.
Hata alipi mtoto school fees.
Mali hao wasichana wote wameolewa na ajawa kwa hivyo kata Kofi Makadori dong no chiege jare hivyo hivyo.
Eh? Haya, haya ndio hapa. Nyarmteno, hebu ongea sasa.
Nyarotieno, usifungue kamera.
Usifungue kamera.
Sasa unanisikiza?
Eh, tunakusikia ya.
Sasa mali safi, sasa nimekuwa na stress mingi. Huyo mama amemuoa akamrentishia nyumba, ha?
Eh. Ah.
Mimi nimebaki nikiteseka na watoto. Sasa nilikuwa tuna request tu, nilikuwa nataka ku relocate from Nairobi to Kisumu. At least Kisumu naweza hustle vizuri.
Ah. So wait a minute, this guy akuji kwa nyumba, Elvis akuji kwa nyumba. Umejua lazima tu explainie chenye ilianza. What's happened?
Nyarotieno, Nyarotieno, fanya hivi.
Usikimbie kwa usaidizi, unaelewa?
Ngis mali safi ni ya Elvis alioa Elvis and explain yourself ndo mali safi akusaidie na wenye wako hapa wote.
Yes. Yeah.
Yeah, what's happened? What's happened?
What's happened?
Elvis alienda akaoa huo mama, hadi saizi huo mama akamrentishia nyumba, akaniacha na watoto wawili. Last born ako 1 year, first born ako 4 nini, ako 4 years.
Aha.
Yeah.
Hebu acha nimpigie huyu mama kwanza. Si una mama ndio namba yake iko hapa.
Eh, nimekutumia namba yake.
So wewe ulipata namba ya huyu mama wapi?
Huyo mama alichukua namba yangu kwa simu ya Elvis akinitumia videos kunionyesha ameoleka.
Guy. Na hii simu yake ni ya nje.
Eh, ako nje, ako France. Hiyo ni namba ya France.
Oh, kwa hivyo alikuacha kaendea mtu ako na pesa.
Hayuko hapa Kenya.
Venye alikuja Kenya akachukua Elvis wakaenda wakafanya hizo nini zao, alafu akarudi majuu after kumrentishia hadi nyumba.
Oh, kwa hivyo amemweka.
Eh.
Ah, hiyo ni normal.
So, hebu acha nimpigie kidogo. Acha nimpigie kama namba itaingia. So though ni nini?
Sasa
So, huyu mama alijua amekuoa.
Huyo mama anajua
na si Elvis alikuwa na post mpaka huu mama mali safi. Si Elvis alikuwa na post huu bibi yake na watoto.
Eh. Elvis alikuwa na post bibi yake na watoto.
Eh, mpaka siku moja kwa nini? Kwa interview alisema ako na bibi na watoto wawili, ako na nyumba.
Eh. Eh.
Eh. Si amejengea mpaka huyu mama nyumba Kisumu.
Ala. Ngoja. Ngoja nionyeshe. Ni huyu mama.
Mgani?
Ngoja nionyeshe. Huyu ndio huyu mama.
Ni huyo
Eh, ni huyu. Ni huyu.
Haka ni kasichana kadogo.
Eh.
Hapana, ni picha Collins.
Ni Ajusa.
Mnipe namba yake.
Eh, ni huyu, ni huyu.
mama.
Ni huyu. So nimeona akioleka hii.
Eh, ni huyu.
Wait.
Elvis Kadori ni student wangu. Elvis Kadori ni student wangu.
Huyu.
Eh, ni huyu, ni huyu.
Ni Ajusa kweli. Si unaona bado ni mdogo.
Ni msichana mdogo. Tofauti ni pesa alikuwa nayo na huyu hana pesa. Hiyo ndio shida. The moment hauna pesa na you are dating pesa ya watu, hawa ni mamalaya. Nyinyi ndio mseme ukweli hapa. Luo Bella asiwaambia watu ukweli.
So hapa ndiye alioleka.
Eh,
Eh, eh.
So hapa alipelekwa ku wait a minute.
Unaona mali safi, hii story iko hivi.
So huyu ndio wait a minute. Huyu ndio nyumba yao kina huyu msichana na analea wanaume. Hebu ona nyumba yao.
msichana.
To be too honest, unaoa wanaume unamrentia nyumba na hii, hebu ona kwao. Ona hii nyumba guys. Angalia guys, angalia hata roof. So huyu alikuwa anapewa msichana, hebu jamaa.
We huyu mseme Malisafi, huyu msichana aseme anataka aje juu vitu zingine au wasanii wajao wote ni mamalaya.
Huyu ndio Elvis.
Wote na wote wamewekwa. Hao wasichana wasanii wote wa
Lakini sasa hata kama umepata bibi, so take care bibi ya kwanza.
na hawasikiagi advice.
We, Nyarotieno.
Hao wasanii wote
Eh?
Collins, wacha nikuambie Collins, wacha nikuambie kabla Elvis ahita kuwe Elvis, alikuwa na huyu msichana walikuwa wanaishio Chago Kisumu.
wajao wako hivyo. Eh, inakuanga hivyo.
Sasa venye alipata pesa akakuja
Eh.
Yakamruka.
Nairobi na bibi yake. Mbona anaonyesha bibi yake madharau after walihangaika na huyu msichana mpaka akapata pesa, mpaka akageuka Elvis.
Eh.
Wanakuanga hivyo once ameng'ang'ana na wewe akapata pesa, All of a sudden anakuacha. So mi hata pole pole. Sasa alienda kuoa huyu na wakakuacha. Ya Lupia men.
Na watoto wawili.
So amekuacha kabisa.
Pia men, oh, pia men.
Amemwacha.
Pia men guys, pia men.
Eh?
Nyako ni ajusa.
Ewo, pia men.
Ni ajuza kweli?
Yawa, mali safi nitakutafutia picha ingine ni ajusa.
Kwani anaitwa aje kwa TikTok huu mchana?
Alini block mimi nilikuwa namfuatilia.
Mmoja nani hujatupea full story. Hebu tupee full story. Mmoja tujui vile ilianza, vile mnafika hapa.
Nani? Mae, ambia mali safi ulioleka na Elvis mwaka gani? Mukazaa, mukaishi, mkakuja Nairobi.
Eh? Haya, hebu acha nipigie Elvis. Sijui kama niko na namba yake. Aha. Nani huyu pia network yake ni mbaya.
Hata mali safi, hata hapa Kayole Junction Elvis aliyekwangwa akarudi kupiga huyu mwanamke kwa nyumba huyu.
I think hajanunua namba.
Si Elvis aliishi
Evans ni aje?
Alifanya?
Kayole Junction.
Evans ako hapa mali safi.
Nani?
Evans Kenya ako hapa. Ni promoter wa maajawa.
We, ne Evans, hebu mpigia Elvis. Ako wapi Evans?
Elvis anawawatch mali safi.
Evans,
Elvis anawawatch.
ako hapa.
Elvis ako hapa na wawatch.
Tumsalimie Elvis. Tumsalimie.
Huyu ako hapa na wawatch.
Unifollow na munitumie gift.
Umejua tunatuma watu wamsalimie kama hataki kuongea.
Unaona ukienda kwa
Evans.
Eh?
pesa wendo mali safi utapata
Eh.
What's up?
video penye Elvis alitandika huyu msichana mpaka meno ikafura. Huyu
Nani Nyaro tena ulitandikwa?
Luo Belha, nyamaza. Kuna shida gani?
ninyamaze nini? Nasema ukweli juu pia mimi nilikuwa kwa hiyo situation. Ninyamaze nini?
Haya. Evans.
Yes.
Uko na namba ya Elvis mpaka ndo nasikia leo anatandika bibi.
Bibi, huyu ni bibi yake.
Eh, huyu ako hapa ni bibi yake.
Si ndio?
Ametandikwa.
Anasikia huyu jamaa ameoleka kwingine hata lei watoto.
Amewachwa.
Na bibi yake si arudi kwao basi.
Sikia huyu.
Tunamsaidia bibi yake. Umejua Elvis, umejua hujui story Evans.
Sasa hii case mnaongea kuliko hata mwenye case.
No.
Mwenye case yaongee. Ha?
We, nani Nyarotieno, can you talk?
Ndio nashindwa.
Sasa mnaongea kuliko mwenye amekuja kuripoti.
Kama anapigwa si arudi kwao.
Hey.
Okay.
Oh.
Nyarotieno, hebu ongea vile hii story ilianza. Mlipatana aje akakuabisha huku, unaelewa? Vile ulikuwa unaongea na mimi kwa simu, siongee.
Ne nani mali safi.
Eh.
Huyo mbaba si venye ameoleka na huo mama. Mimi si akaniacha nafanya tu vitu zangu tu, unaelewa?
Huyu ni bibi yake ya ukweli.
Eh.
Evan ni mimi.
Bibi ya Elvis, kumbe unaongeanga.
Eh, sinaongeanga.
Mali safi, mimi najuanga huyu demu ni mpole.
Ajibu.
Unakumbuka tukimuona huko kwa ungo akiwa na mimi.
Eh. Eh. Eh.
Eh, haya sema payuka.
So, mjua hataki kuongea. Why Nyarotieno, why don't you open? So open yourself. What's up?
Mali safi venye sasa huo dem alitoka majuu na pesa, wakaenda wakafanya hizo nini, akaenda akaoleka, saizi
So, huyu dem alikuja, wait a minute Nyarotieno. Wakati hiyo mulikuwa wapi? Mulikuwa Kisumu, mulipatana Elvis Kisumu and then
hiyo time venye alikuwa anafanya nini, alikuwa ameenda kuoa, nilikuwa Nairobi. Hata hiyo time nilifungiwa nyumba.
ulifungiwa nyumba eh?
After that ndio kanikaama nikakuja nikaishi huko Maili. Yeye akirentishiwa nyumba, sijui amerentishiwa nyumba wapi. Sasa mimi life ya Nairobi naona tu ikinishinda. Sasa nilikuwa tu nataka nihame niende Nairobi.
So amekuja kwa nyumba ya mwisho lini?
Hajakuja hadi tangu sijui saizi ni one month, 2 months.
Si ako na show.
Hajakuja.
Ako anapiga show outside maybe. Eh?
So
Unajua ni
Pigi show.
maybe anapiga so, mbona uunderstand Nyarotieno?
ni artist, ni artist. Ana record, anapiga show. Huh?
Evans, Evans. Kupiga show si shida. Si hakuna mtoto mdogo. Sasa akipiga show sinafaa tumie pesa ya mtoto.
So amekutumia ya pesa, ametumia pesa ya mwisho lini?
Najua.
Hajanitumia pesa, si mimi ameniblock.
We mwanamke, enda tengeneza ndoa yako bwana. Bwana yako anapiga show.
Sasa
Ah, Evans, hebu nyamaza Evans.
ukileta hii kelele kwa TikTok itasaidia na nini?
Wewe Evans, mali safi. Sitakubali Evans aongelelee mwanamke vibaya na anajua bibi ya Elvis. Naenda nenda kudansa jawa na Elvis.
Mie dai niko nazo zote
Hebu acha nitafute namba ya Elvis, guys.
Wacha nikuambie
tano.
Ah.
kama huyu msichana ame open up mali safi, huyu msichana aongeangi. Hata umesikia Evans akisema huyu msichana aongeangi. Ukiona ameongea inamuuma.
Na doubt kama huyu ni bibi ya Elvis, ndio maana naongea hivyo juu na doubt.
Si mwache aongee. Mbona unamwambia enda tengeneze ndoa? Una doubt nini? Kwani yeye ni mjinga
Juu bibi ya Elvis najua
Kora penj
mwenyewe aongelea ama
ongeaje.
bila.
bwana yake?
Yobe bila hatufanyi aje? Anataka kurudia Elvis, anataka bwana yake ama anataka kuenda ni asida ni nini?
Anataka ni nini anataka?
Anataka nini? Ai,
Okay, this lady anasema umujua hata kuongea, umujua angeongea at least ingekuwa
Ah.
aseme anataka nini?
tafadhali.
Wazee wa ujinga dawa.
Sasa kama aongei, sisi tutamsaidia aje?
Ai, anataka aje?
Mmoja hapa ongee this and this what's happened, imefanyika hivi, imefanyika hivi.
Okay.
Mali safi nyako ndio kuoga.
Mali
Venye
To koro wan
safi.
unasema
watimango. Koro watimango.
No.
Eh?
To koro kok wuoga to ang'o miyo kelo gini e public kama ji wuoyega?
To kae to kony ma kony ng'ama konyi ka onge gimna aibu aibu mani kae.
Mali safi.
nani Nyarotieno.
Yes.
Mali safi.
Imbe uo ng'ama duong'.
Acha basi niongee, mali safi.
Eh.
Mimi kenye nataka tu pesa niame Nairobi niende Kisumu. Hiyo tu ndio nataka. Nataka tu niende venye naweza relocate.
So umejua hatuwezi kupea pesa kama wewe ulikuwa na makosa. Lazima utuambie nini endelea mpaka Elvis akaoa.
Mimi
We unakuja TikTok unataka pesa, bwana yako akupei responsibility, utuambii shida ni nini?
Nyarotieno, wewe pia tuweke open
Hello.
Tukuchangie pesa ama mnataka kurelease ngoma pia wewe unataka scandal?
tuambie kama kama.
Hello.
Sasa nani amemwa?
Hadi patikana.
Evans, Lube bila hawaja nikuambie hata wewe ulipitia the same thing.
Luobe, wacha kupush huyu mama wakati unajua is heading to
Onge ng'ama konye kae.
Wacha nikuambie
Konye kae.
a wrong place.
Evans, mimi huyu mama simpush. Mali safi si umeona nimepanda hapa. Ukienda kwa pesa wendo kuna wakati
Ah, ye umejua ye ameharibu.
Na hizi story ni za kitambo.
Umejua mama ameharibu kwa nini?
Hizi ni za kitambo sana.
Guys, when ukiwa hapa unajiongelelea and then sasa wewe ukikimbilia kwa usaidizi utasaidiwa aje?
Ati nataka pesa,
Yeye ni pesa pekee.
Umejua yeye amekuja.
ati nataka pesa, ati nataka pesa nihame nirudi Kisumu. Sisi ni mabwana wako.
Hapana, wacha nikwambie Evans, wewe umeongea vibaya. Huyu msichana kitu ya kwanza Elvis alishaniletea hiyo story. Mimi nikamwambia nataka evidence. Na ukweli
Ile Luobe bila haikuaje? Hii story ni kitambo. Mimi nilisikia kitambo sana. Dwe mara rio last year.
hii story ni ya kitambo na hii ya juzi.
Ni vitu za kitambo sana.
Hii ya juzi hii mali safi. Elvis alienda kuoa kama kila mtu anaona.
Yeye kama waliachana si move on.
So ni kitu ilifanyika public.
Hapana, Elvis hakuwa ameacha huyu msichana. Alitoka kwa huyu msichana akienda kuoa. Na hakuambia huyu
Ehe.
Watu wote waliona ameenda kuoa. Watu wote si waliona ameenda kuoa. Ah.
wewe, ilionekana kuna mtu ndo alitoa rafiki ya Elvis
Yaani siku hizi wacha tuseme tu kweli,
Na all
ndiye
siku hizi TikTok
vijika jawa.
alileta hiyo story public.
munataka control hadi ndoa ya mtu, nani anastahili kuoa, anastahili kukuwa anacheza na nyumba yake hivi hivi.
Yawa, you cannot force a man to be with you.
Ndio TikTok munataka kufanya watu siku hizi.
Sasa mnajaribu ku force Elvis aoe huyu dem. Unasema
Ai.
Huyu ni bibi ya Elvis.
Magigi kajawa je.
Nani anajaribu kuforce Elvis
Kama Elvis mwenyewe ameshaoa, what do you mean bibi Elvis na Elvis ameshaoa? What do you mean bibi Elvis?
Eva, nani wewe Kolo?
Yeah.
Nyinyi pia mnaharibu hapa maneno.
Haya.
Unaona, nyinyi pia hapa mnaharibu maneno.
Wacha nishuke.
Nani ako na namba Elvis?
Wacha nishuke.
Evans, hebu mpigie Elvis.
Naweza mpigia, hebu nimuulize gik machiege kele TikTok gi to ng'ama ng'ongo
Evans, wewe utampigia ukimwambia?
Hebu muulize.
Utaanza aje kumwambia?
By the way, mimi sasa
Unampigia aje?
Mali safi na mpigie.
naingililia kwa nini?
Kwani we right? Wewe unataka kuharibu urafiki na marafiki zako?
Luo bebe, hebu mpigie. Umejua this woman ako na watoto wataka take responsibility.
Evans nyamaza, una 8K.
That's it.
Ni venye kadi yangu ilikuwa imehang.
Haya, mali safi.
Evans, nyamaza, don't explain yourself to people here.
Eh?
Wachana na hawa conversation. Let people run.
Wacha nikutafutie namba yake umpigie.
Haya. Ukisirikana tutamsalimia.
Na kusalimia
07 ebu
Ngoja.
ila mwanaume anaoa mtu anataka.
07
Salimia Elvis ni kama unasalimia
Ehe.
38
dada.
07
38
38
14
14
07
07
21.
Lakini mbona usome namba ya mtu public
21.
Lakini Lakini Collins,
hiyo design?
Lakini Luo Bella,
Elvis anapiga huyu mwanamke, ukweli isemwe.
Luope, mbona usome namba ya mtu?
Bella uko na issue na
Mbona usome namba ya mtu hiyo
We.
Elvis. Uko na issue na Elvis.
public hiyo design?
Hata mimi nimekuwa na hiyo situation na karibu
Nini nini tunafanya?
Situation gani?
nikufe na depression. Huyu mali safi na alikuwa hospitali.
Haya, wacheni nimpigie. Wacheni mpigie.
Sasa depression yako una involve kwa watu wengine surely Bella.
Elvis asaidie watoto.
Uzuri hamwezi mlazimisha, hiyo ni uzuri.
Aopa, I think yako hapa.
Ni mteja.
After hii chai ile kitu itarudi normal. Hiyo ndio uzuri ya TikTok. Ni kelele mingi.
Mimi kitu yenye najua Elvis ako kwa studio anataka kutoa ngoma mpya, mnataka itrend.
Uongo, mali safi.
Ni kelele mingi wanapiga hapa.
Upandisha hapa nani?
After hii chai life goes back to normal.
Mali safi. Hata ndo huyo Elvis amenitext. Nimewambia Elvis anawaona. Si ati hawaoni. Ndio huyo amenitext inbox yangu TikTok, anawaona. Si ati
Sasa kama
Nani amekutest?
hawaoni.
anatuona, ni nini una shout ni kama we ndio bibi yake Bila?
Ni nini unasahau?
Nani amekutest?
Hapana, wewe
Yao.
Ah,
Evans, nyamaza, utakiki ukweli. Mali safi huyo msichana kama ni wakusaidia.
I think ni yeye ananipigia. Ngojeni kidogo kama ni yeye amepigia. Hello. Mwito kwa hii namba.
Evans pia oe.
Eh?
Akinyi.
Haya, sawa.
Evans Obama.
Nani amekutest kwa WhatsApp nani?
Si WhatsApp, Elvis amenitext inbox TikTok. Wacha nikwambie Evans, Collins, wacha niwaambie kitu.
Hata mimi Elvis niko na namba.
Na mimi naongea kama kuna wanawake wako hapa.
Elvis, hakuna haja unitumie namba yako, niko na namba zote.
Wacha nikwambie mali safi, naongea kama kuna wanawake wako hapa wasikie. Kusema ukweli, Elvis alianza na ubibi yake. Mimi nilijua ubibi ya Elvis na Elvis kitambo. Walianza kama Elvis bado hata hajakuja TikTok.
Hey, mali safi. You don't serve local tea.
We, mbona mimi ndio content?
Unasikia?
When did you start serving local teas? Huh?
Yawe madiera
Nani?
When did you start
ga ni koro
Hakuna
serving local tea?
ibirwako kofia nibiro serve local tea.
local tea. Elvis asaidie watoto.
Malisafi.
Mali safi, you are downgrading yourself.
When did you start serving local tea, bro? Huh?
At local tea ma
When did you start serving
Hakuna.
kata in ing'eno kidhi yudo Rose.
Ajawa tea? Vitu za Jawa.
Hebu nyamazeni kidogo, nyamazeni kidogo. Na hebu nyamazeni kidogo.
Hii ni local bwana.
Mali safi kwa nyako no.
Hii ni local tea. Elvis unanitumia namba na unajua niko na namba zako tatu.
Haya.
Vitu za Jawa. When last did you serve Ajawa tea? Chode mane Ajawa tea?
Surely.
Sasa nataka save nini?
We, Kolo usipochunga nitakutoa because huku ninunulia internet umbwa hii.
Hawa mali safi, huyo msichana akikufa leo na stress na watoto wake, hawa watu wawili ndio watakuja hapa kwa platform kuchanga.
Mbo.
Namba zake ni mteja guys.
Samahani, mteja wa nambari.
Mali safi nyako no tagore. Huyo msichana anauza ujipore akitembea
Ona Elvis,
Now, Belha is
nayo kwa barabara,
Elvis.
enough. Belha is enough.
anasaidia watoto.
Belha is enough,
Collins.
Kwendeni huko Collins, acha kuniambia ndaku kwenda huko.
Osiepa. Hey.
Ai.
Aya. Mimi nayo nataka kuitusi. Nitusi bana.
Mimi nakuambia huyo msichana na ungejua venye huyo msichana anahangaika kwa hii barabara akiuza
Namba zake haingii. Amefunga simu.
Ona, ona, ona,
ujipore,
Bila
ngoja.
alafu mnakuja hapa kuongea ujinga.
hapa kwa mali safi wewe kuongea.
So Evan,
Yes. Ona, ona, ngoja ni
mbona nyinyi hajawa nini mko na issues mazee? Mbona
Wacha
079.
hamjai watoto?
nikwambie mali safi, mali safi. Evans mwenyewe anasema vizuri, anajua huyo ni bibi ya Elvis. Hapa anaambia bibi ya Elvis aenda solve maneno yake na bwana yake. Mali safi, huyo msichana anauza ujipore akitembea nayo kwa barabara. Na bwana yake anafanya kazi.
Imagine.
Kama Elvis amtaki, Elvis angemfukuza na Elvis angempeleka akamjengea.
Asaidie watoto.
Yeah.
Mbona Evans
So the reason, okay, the reason why uko hapa anataka Elvis asaidie watoto. That's all.
anataka venye atasaidia watoto wake?
Watoto ni important.
Kama Elvis hataki Elvis.
Ya saizi ni watoto.
Sasa tuseme ukweli, tuseme ukweli.
Na sasa Evans anaongea shit.
Belha, you talk. Wacha si watu wengine pia waongee.
Wewe ndio umeongea vibaya Evans.
Si unyamaze, watu wengine pia waongee.
Hata comment section ilikuwa inakusikia.
Ni kama wewe ndio sasa bibi.
Wewe ndio umeongea shit. Oh, ndio ujue venye huyo mwanamke anahangaika hapa nje na watoto.
Niulize, ule ni msanii
Huyu ndio bibi, ndio hawa.
Si huyo ndo ameoleka bibi wa pili.
Maliza.
Huyu ndio bibi ya pili.
Si ndio ule mwingine ndo wa kwanza mali safi.
na kama mtu
Siwezi kaa hii social media nione mnadharau mwanamke mwingine juu ya mwanamke mwingine.
Hebu nikuulize, hii ndio suti alienda na kuoa, hii ndio suti alienda na kuoa. Eh? Hii suti.
Evans, unajua unaongea, ungejua venye huyo Elvis ameshapiga huyo bibi yake mpaka meno ikatoka. Hawezi rudia Elvis.
Alishampiga.
si aende fida.
Na let ngojeni kidogo tu.
Yaani mpiga mpaka meno ikafura hapa mali safi.
Kidogo tu. Wacha niuonyeshe vile alienda kuoa.
Guys, those people watu wa kwanza hata huyu mdema kaa hana pesa. Because ebu ona hapa alikuwa naoa.
Ameoa ya ukweli. Kama mtu ako na pesa akaenda akaoa mke mwingine.
Wait.
Wewe Evans, kitu yenye hujui nyamaza, amefugwa.
Evans, ngoja kwanza.
Amefugwa venye mezoanga kufugwa hapa. Alifugwa na ameacha bibi akahangaika na watoto. Nini? Mimi nitawaambia ukweli.
Bilha, nani anafuga? Kushout doesn't mean you are
So muone ndio
Nasema wanamuziki
making sense.
huyu. Hebu ona vile alivaa suti.
wanafugwa.
Hebu ona suti alienda kuwa nayo.
Ambia Elvis ni rafiki yako aende asaidie watoto wake wanahangaika.
Mimi sina rafiki bwana msanii.
Na mbona ulikuwa unamtetea? Mbona ulikuwa unamtetea?
Ndio huyu.
Sijamtetea, nimesema vitu za issue za familia mna solve kikosi.
Familia gani? Kama ingekuwa familia huyu msichana angeleta hapa.
Sasa we mwenye unapayuka, shida yako ni gani?
Shida yangu mimi ni mwanamke venye huyo msichana ni mwanamke.
Haya wanawake, msaidie kimwanamke basi.
Ona hapa 25
Hebu ni mute. Guys, munifollow.
Mute. Elvis asaidie watoto.
Bila, bila mimi sikuongeleshi.
Bora kama mimi ndio nitamfungulia chai.
Ah.
Evans, wacha kurudia Elvis asaidie watoto wake.
Mali safi mambo.
Hebu nampigia simu nijue kama hii kitu ni ukweli ama
Poa.
Habari zenu?
ni clout kwanza.
Ni ukweli, nipigie tu, ni ukweli.
Hebu
Asaidie watoto wake.
Sema napigia Elvis.
Alu,
Nani mambo
Aya, Evans hebu mpigie.
poa sana. Elvis ako hapa.
Niambie.
Elvis, shida si ati umeoa, nyinyi mnaoanga kila asubuhi. We saidia watoto. Plus sisi pia tusijaji hawa watu wawili, cause mambo ya watu wawili pia hatuwezi ingiliana.
kabisa.
Huyu bibi kama ameshajengewa, arudi huko nyumbani penye alijengewa, ale watoto in peace.
Ona.
Mwanaume pia atafute.
Mwenye nani mtu yeyote ananiambia niende nivute bangi navuta mpaka saa hii.
Yeah, afadhali amejengewa. Kuna single mothers wanaachwa na mimba hapa hata bila land, hata bila
Wacha kunikumbusha.
Umeongea vizuri.
nyumba, wako kwa rental.
Unaona Godes shida iko hivi. Godes shida iko hivi.
Yeah.
Elvis na huyu msichana walianza kitambo. Huyo msichana mwingine akatoka majuu, akapea Elvis do, akaenda akamuoa.
Na huyu sana ako na pesa gani?
Elvis mali safi.
Umejua mimi
Alinunua ng'ombe.
Unaona historia ya Elvis?
nashangaa na hao OHANGLA artist. Mtu ako na small change, unaona kama ako na pesa.
Wananga hata pesa, wananga pesa, hata si tuliachwa na tunalea watoto. Hai.
Wanaume wacheni niwaambie, wanaume pia wana go through something aluo.
Lakini OHANGLA artist ndio maana mimi nadharau huyu OHANGLA artist.
Sasa pia kama
Mimi nadharau wote because wako hivyo kila siku kila siku, mwingine mara mtu ameoleka, mara mtu amefanya nini.
Hawasaidii mabibi zao, ni maside chick
Nini bana OHANGLA artist?
Hawasaidii mabibi, wanafugwa.
wanapenda. Na wanasahau au mabibi yenye saizi wataki kutembea nao ndo walikuwa wanawapata kama miguu zimepasuka 20 bob inaingia ndani. Si vizuri.
Mali safi, mali safi, mimi nitakupeleka mpaka penye huyu msichana anauza uji porridge. Hebu enda angalia mtoto wa Elvis kwa picha venye alipiga picha na baba yake, alafu kuja angalia huyo mtoto sasa hivi venye anakaa. Huyo mwanamke anauza uji porridge akitembea nayo mali safi. Inauma.
No, hiyo ni biashara.
Sasa watoto wanasomaje?
Afadhali auze hiyo biashara uji kuliko kujiuza.
Hakuna mtoto mkubwa alifukuzwa shule.
Mtoto aendi shule?
Mtoto mkubwa haendi shule, huyo mwanamke anahangaika hapa mali safi. Elvis aliacha huyo mwanamke akafungiwa mlango.
Arudi nyumbani penye alipi rent.
Ati?
Aluo.
Elvis?
Si Elvis alikuwa amerentishia huyo msichana hapa kupenye Aunga alikuwa anaishi. Aungo huyu Aungo. Si after kwa ule mwanamke si akaacha huyu msichana hata kulipa rent.
Aha.
Huyo msichana akafukuzwa kwa plot. Sasa hivi huyu msichana ameenda kurentisha nyumba nyingine ndogo ndo anaishi na watoto wake na anahangaika huko. Elvis naye anaimba kwa ma TV.
Na bado hii nyumba yenye huyu msichana alipangisha bado Elvis anaendea cause sinasikia bibi alitoka.
Hajawahi enda, alienda na Elvis aliekewa nyumba na mama. Usifanye ni rorwe juu nitaroroa mpaka penye namuonanga akikuja kulala hapa chini huyu Elvis. Analala mchocho mwingine hapa chini. Asinijaribu. Inaniuma juu anaacha watoto wake wanahangaika na bibi. Huyu mwana mali safi hawa wanaume wenye walikuwa wamekuja kupanda hapa juu akisema tusisaidie huyu msichana. Huyu msichana anahangaika.
Yeba. Nikolo pia ni hivyo. Kolosi aliwekwa mpaka kasindwa na mzigo akafungwa.
Kolo pia.
No.
Kolo ni hivyo. Eva Kolo the same was happening.
Na pia baada akarudi hata Kolo anafai ya jaji na nisi pia yeye alirudi kwa ule bibi yake
Kolo.
Kolo na Eva
Ana
akimpelekea nguo
jaji wewe.
judge na hajui.
huko kwa Super Love.
Wewe musiniite.
Wewe. Mimi hakuna mama kwa hii dunia, kwa hii ulimwengu mwenye
Evans, wacha nikwambie Evans, umeongea vibaya.
Mi nasema Kolo alirudia bibi yake, maji ya kale
Evans, mbona hutaki watoto
Wacha nikwambie mali safi.
Nina I don't shout.
hayatoki.
I also have a voice.
Evans lazima protect tu watu wa Jawa, juu wanaendanga kudansa Jawa.
Please.
Si ndio?
Nimesema kulingana na venye mimi najua huyo mama sijaimuona akiongea. Please.
Na sasa kama hujamuona akiongea
Na sasa the fact that
Lakini sasa kama
akakuja kuongea hapa, ungemsikiza.
ameongea inafaa ukuwe worried.
We, haimaanishi
The fact that ameongea inafaa ukuwe worried Evans.
Ungemsikiza.
nikishikwa jana na bangi, haimaanishi nikishikwa jana na bangi mnanileta na pressure.
sasa stori za bangi zimetokea.
Wewe usavuta bangi Eva.
Story ya bangi imetokea
Sawa?
Wewe sasa
wapi?
Ninaweza kuvuta hiyo kiraiko ni wacharaze na wajukuu wenyu na wa kila mtu wa kwenyu, msiniletee
We koma Evans,
Pia mimi pia
kichwa mbaya mbaya.
nyamaza, focus.
nitakucharaza.
Nyamaza. Yawa. Sasa we umesema chini.
Yaani wewe ulikuwa na bangi juzi, unakuja kutuambia
Unajua nani Moon Goddess?
Nimevuta bangi na
eh?
Moon Goddess,
nimeandika kwa bio. Endeni
Yeah.
Moon Goddess, kitu yenye inaniuma,
kwa bio yangu nimeandika I love ganja. Nimeandika I love ganja.
kitu yenye inaniuma, Mali Safi anaongea na huyo dem, alafu
Eh.
Yeah.
Kolo anajaji huyo msichana vibaya, anamjaji mbona? Na hata yeye ya kwake ilimshinda.
Na Kolo mbona anamjaji as if yeye ni perfect? Si pia yeye
mpaka hata udem
Yeye yake
alikuwa on
ameogopa, unaona
ilimshinda kwa hii platform.
hapa.
ameenda.
Hebu ngoja msanii mwingine ameingia.
Mpaka ameogopa kujiexplain.
Aya, Papati.
Huyu ni Papa T kweli?
Huyu ni Papati ule watuishi milele ama?
Ni yeye,
Usie.
Usi usi
ni yeye. Ni Papati, ni
Ni yeye.
Hai Papati.
yeye, ni yeye, ni yeye.
Papa T mambo.
Mali safi.
Ni yeye.
Mambo.
Papati.
Mali safi. Era maonge kelele.
Tumewafikia.
Kabisa.
Papati.
Anadwaro mana era maonge kelele.
Papa T mwambie na Elvis alee watoto.
You practice what you don't, you preach what you don't practice Joangla. Udwaro orera maonge kelele to sadiero koro kelnwa chai TikTok ka.
Aya, Nyasaye mano ng'ama koro ketho radano.
Papa T tumwambie Elvis alee watoto. Eh?
Bana yawa.
Nitie ng'ato ketho rada artist.
Koro onyo.
Nitie ng'ama choma.
Ng'ato
Un useneno artist mane manigi nyako achiel e kit ngimau?
To koro onyuol nang'o? Onyuol nang'o?
Mali safi nani, hata
nyuol kanyo
Onyuol nang'o pok onyuol
kama artist onge dhako achiel,
Papati, kar nyuol
Eh?
okony nyithindo.
kanyo.
Ng'a kanye mondik ni dichuo ema
Okony nyithindo ya.
Kwani ok odhi adhiya kar mit.
konyo nyithindo?
Ok odhi adhiya kar mit owe kar nyuol kanyo yawa.
Eti?
Koro gowa noma.
Yes. Hai.
Very good boy.
Ameoa, hebu ona ameenda kaoa mwingine. Hata ude ameoa hana pesa.
Wamama
Ay, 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 ay.
Evans umewekwa na Bosco.
Ndio huyo.
Hebu sikia Papati eti ya yeye.
Hebu ona, ameoa.
Ah, very nice.
Huyu ndio Mikai.
To ok ochama chama kar mit.
Huyo ndo alikuja na ng'ombe, alinini
Eh?
Ochama chama kar mit owe
ng'ombe.
Huyu ndo
kar nyuol.
Wachana.
alinunua ng'ombe tatu.
Utapata huyo dem alinunua
Huyo ndo alinunua ng'ombe.
Mahali pa utamu, wachaneni mahali pa kuzaa.
Uyo.
Wachana.
kabisa. Papati
Peaneni mahali pa utamu, wachaneni kuzaa. Please.
na hawalei.
Na huwezi kuwa unazaa zaa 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 na unajua uko broke.
Ochama chama kar mit.
So huyu ndio baba, huyu ndio
Uwi uwi
Jamani,
Elvis.
uwi uwi uwi
Evans.
Tunapelekwa
uwi.
Hapa alikuwa hapa ndiye alipeleka mahari.
shule ili tusome. Tusome ili tupate kazi, tufanye kazi.
Hapo ndo penye alipeleka ng'ombe.
Ni hapa ndiye alipeleka ng'ombe.
Alipewa kamba za kujinyonga.
Wow. Very demure.
Hamuoni hata alipewa kamba za kujinyonga.
Very demure. Very demure.
Hapa ndiye alipeleka ng'ombe kwa bibi ya pili.
Very dem. Ona venye wametandika viti.
Ah,
Lakini sasa huyu ni kwa kina huyu msichana.
Yawa. Hey!
Guy. Huyu ndio msichana analea wanaume.
Guys, mi naona tu hii kitu ni kama ngoma
Kipesa nyaka mesa.
wayanyo wayanyo wayanyo.
ngoma mpya inakuja.
Wallahi mbele ya Mwenyezi Mungu ngoma hakuna. Evans Nyako Jagore.
Papati anasema ni kiki. Hii ni kiki.
Ne Terry Moss na Sangi Dong Biro wana launch lini?
Hapana, huyu msichana yukongo na huyu Elvis. Mali safi.
Eh.
Ngoma inakuja lakini huyu msichana
Hapo alikuwa ameenda kushoot hapo alikuwa ameenda kushoot music.
Hapa.
hapana, hapa walioana ya huko.
Ngoma
Hebu mwache
Hiyo
inatoka
Papati
ni
Terry Moss na
aongee.
video, hiyo ni
Sangi.
Papati, hebu ongea kama artist wa Ohangla. Hebu represent your brothers.
Hii ilikuwa hii Babati, hii ni ukweli ama nini?
Hii wameshoot movie ama
hii ni ngoma mpya. Hii ni ngoma mpya inakaa
Hii ni
Oh, ni ngoma mpya.
mwachie.
ngoma mpya bwana. Hii ni ngoma
Oh,
Si hata mimi nimewaambia
mpya.
wanatupima.
Hii ni ngoma mpya.
ana shoot music maybe.
Wanatupima.
Papati.
Hii ni ngoma mpya, ni kierere tu inaleta watu wenye wanasajifanya.
Oh, wanatupima.
Hii ni Vimosi na Sangi inatoka.
Hapana, mali safi. Sasa kupigwa huyo msichana venye anapigwangwa pia ni kupimwa.
Ah, hii ni ngoma mpya.
Tumia mali safi evidence, tumia mali safi evidence akipigwa.
Amshike. Amchukulie P3.
Baila, hebu jiulize, we mwanaume atakuwa anakupigapiga lakini hautoki wala umpeleki kuchukua right.
We Papati, kwani Papati wewe uliacha Mikai?
And babe, tuheshimiane tafadhali.
We Evans Bangi kitaka kutosa kichwa hebu kugusa.
Ah, mali
My friend, bangi yangu nimeandika hadi kwa
mali safi, mali safi, mali safi.
Eh?
bio. Hakuna haja unikumbushe.
We donda. We donda.
Wewe uliacha Mikai.
Mali safi we donda, we donda, we donda.
Uliacha Mikai akina downgrade hiyo sasa hivi wanapiga nao kelele huko nje.
Tumerudi kwa Papati. Tumerudi kwa Papati.
Papati sasa ya moloko.
Anani mali safi, mali safi, mali safi.
Eh? Eh? Eh.
We donda, we donda. Asai.
Unaona downgrade hiyo security
We donda.
Papati, Papati awinjo ni mikai tinde somo pito.
Ukaitimo nade?
Lakini manglavi mnanifurahisha.
Era maonge kelele, maonge vituko
An bana manera madwaro.
Aki TikTok.
Manera madwaro ma kineno ko kaka gore noma to ng'e ni ng'ato nigi kelele.
Oh, ni clown.
kabisa.
Ndio wataka kutoa ngoma.
Peace of mind is everything, Owada Papati.
Donge, yawa, mano gima ahero wach ma nyako nowacho no.
Kericho sangi.
Eh.
Peace of mind is important. Gima miyi kwe, mano gima
Hai Chogo.
Asante.
mori.
Poa sana saseni. Ber mali safi, mali safi.
Niambie. Eh.
Hiyo kitu sio clout venye watu wengine wanasema hapa kwa platform.
Correct.
Aha.
Juu mimi huyo dem amekuwa rafiki yangu for long, ndio hatujaonana face to face, lakini kwa inbox yangu ako mara mingi ananitishanga usaidizi.
Ah.
Hata leo before nikuje TikTok kuna message ametuma ni venye sijafungua. Mpaka kuna wakati ingine alikuwa ananiambia, Chogo please, kama unaweza nisaidie nipate tu support venye naweza sukuma business yangu, hiyo inaweza nisaidia. Unaelewa?
So ni biashara na
Mambo yao na ndoa na nini na nini, hiyo naye siwezi ingilia, lakini aishi na huyo bwanake.
Okay, I think guys, tufanye hivi. Tufanye hivi. Tupeleke vitu kwa, wacha nitatuma mtu kwa ground first.
Mali safi, usitume mtu kwa ground.
Yeah.
Wacha nipigie Elvis. Mimi tunaheshimiana naye. Wacha tu nimpigie nijue ni kweli yani.
Hebu mpigie.
Mali safi, kuna nani Elvis amenitumia namba yake ya Safaricom. Wacha nipige simu niweke loudspeaker kama mko hapa.
Haya.
sawa.
So mnapiga wangapi? Evans anapiga, wewe unapiga. Sasa atashika ya
Wacha Alubea apige.
Alubea anatupea idea yangu.
Omera, Elvis
Mbona
Obagoa.
Gima timore, ineno gima timore kae. Huyu dem angesema tu mimi kama mnaweza nisaidia, lakini hawezi kuja mali amekosea. Pia mimi nilisikia vibaya vile alisema ati mimi nataka pesa.
Nyaka menya kama amejengewa.
Unaona, mimi nataka pesa as if hapa TikTok kuko tu na pesa yenye tunakuanga tumeweka hapo kwa bank, ukikuja unachukua tu.
Ya, hapo ndio amekosea, hapo ndio amekosea.
Hapo ndiye alikosea. Hapo naye alikosea. Angesema naomba usaidizi. Ndoa naye ni yao, hiyo hatuwezi ingililia, lakini sasa kitu yenye sisi tungeonea huruma ni watoto. Juu yeye ni mtu mkubwa, hata angekuwa na mtoto hatuwezi simama na
Ni watoto.
utugo gi hera malit na.
yeye. Juu ni mtu mkubwa, najua venye anaweza jisort. Then Evans, Evans pia wewe kuna mahali umeongea vibaya.
Utugo gi hera malit.
Hii Safaricom box imekuwa useless sana.
Kuna mahali yenye huyu dem anajaribu kujiexplain, wewe ndio umefanya huyu dem akose kujiexplain, wewe na Kolo.
Yeah, now it's very useless.
Huyu dem anajaribu
Evans na Kolo ndo wamemfanya.
Utugo gi hera malit.
kujiexplain.
Huyo Kolo alirudi kwa
Wewe
Watu
bibi
unamwambia sijui aende kwao, sijui nini, aende kwao mara sijui nini, yani nyinyi ndio umefanya huyu
wametumia bado sana.
Utugo gi hera malit na, utugo gi hera malit na.
dem akose kuongea. Ndio Beryl naye aongeangi. But huyo Beryl Evans alikuwa nakana akisema huo sio bibi ya nani, huo ndio alikuwa first wife wa huyu Elvis, huyu Beryl.
sawa, ndio huyu Elvis, ndio huyu Elvis.
Haya, hebu nyamazeni.
Utugo gi hera marich na.
Haya, Papa Tilingane. Elvis ndio huyo, mnaweza muongelesha.
Utugo gi hera marach na.
Haya.
Mali safi huo wa.
Yeah, Elvis mambo.
Poa poa bro.
So, ni mali safi.
Najua nimekutumia namba yangu hapo, sijakuja nipigia.
Oh, kuna kumeharibika huku bro, na mimi sipendi watu kuharibikiwa jina. Huyu bibi. So mule watu ana complain ujulei watoto one month kama hujamnyandua.
Utugo gi hera marach na.
Yawa.
Eh?
Unajua kabla mtu aongee kitu lazima aulize kwanza ndio aanze kuongea. Mimi sipendangi kukuwa na hii.
Aha.
So,
So, shida ni you take care of watoto. Hata kama umeamua kukaa na bibi wa pili, just take care of her.
wacha nikueleze kitu.
Eh.
Umenipigia simu unisikize kenye nasema ama umenipigia simu kuniambia kenye nafanya?
Wich pek.
Hii iko
Umenipigia simu kunisikize kenye nasema.
Elvis, sisi tunataka kukuuliza swali moja.
Aha.
Mali Safi hana kosa lolote, maanake bibi yako ndo amekuja hapa akakuelezea.
Hapana, nani Goddess, wacheni aongee, wacheni aongee, mumute.
Na wewe Goddess nyamaza, nyamaza niongeleshe.
Ama umeniita hapa kuongea ama kunikosoa?
Wacha aongee pia yeye juu tumesikia mwanamke amecomplain.
Ongea polepole kutolewa tu hapa ukani.
Simwache pia yeye aongee. Mjue ni credit yangu.
Si mupeane time aongee, ama kama pia nyie hamtaki aongee, si munyamaze.
Sasa tufanye aje?
Sawa, mumute. Haya, Elvis huo.
Mali safi. Kuna kitu kimoja nataka niwaambie hapa. Unajua kabla mtu atoke mahali alikuwa ama kwa relationship, kuna lazima kuna sababu.
Ndio maana ndio nimwambia ni explain akatoka.
Na hapa kwa social media ishanitoa mahali nilikuwa hadi mahali niko kwa sasa.
Aha.
Na
Ah.
ukiwa na mtu kwa relationship na mtu anifanyia hata challenge ama mtu anitumia hata message hai, na wewe ukipata hiyo message kwa simu yangu, wewe unataka kumpigia na kumtusi, mtu atakuja kunifanyia challenge tena?
Ah. Ah. Ah.
Hatakuja kunifanyia challenge tena, hata kukuja kunidansa hizi kuja.
Ah. Aha.
So ni kama
Ah.
huyo mwanamke alikuwa anajaribu kufanya vitu kama hizo, na mimi ni msanii bila kuelewa, mimi ni msanii na nimemuongelesha kwa several times,
Ah. Ah.
na hiyo kitu nikaa inashangaza.
Ah.
Mali safi.
Ah. Ah. We Nyarotino, wacha amalize kuongea. Ehe.
Mali safi.
Unajua au mafanzi ndio,
Ya nyamaza Beryl.
Aha.
na kama wewe unataka kuingia inbox na mafans wangu unawatusi, hata kama msichana alikuwa ananitongoza, unajua mimi sijaitika, wewe unampigia simu unamtusi, hata kama amenitumia tu salamu, wewe unamtusi bila kujua yeye ndio hata chakula inakula kwa hiyo nyumba yako.
Ah. Ah. So let me tell you, amesema saa hii ni one month hujaenda hata huko kulinda kuona watoto. Ni ukweli?
Unajua mbona bro?
Mtoto.
Unajua msichana, unajua kuna watu ingine ikitoka kwa mdomo wa msichana
Eh.
inatakikana ukuwe mbali na yeye because
Eh.
anything can happen.
Eh.
Yeah.
Bro, msichana aliniambia yeye anaweza lisha watoto wake kama hata siku.
Hiyo ndio mistake wanawake wanafanya. That's the big mistake. Ndio maana it's good tuangalie both sides.
Yeye anaweza ishi bila mimi.
Eh.
So kama mtu amekwambia anaweza ishi bila wewe, wewe unaweza fanyaje? Nilienda nikakodisha nyumba yangu nikapanga. Mimi nimepanga nyumba yangu bro.
Eh.
Okay.
Lakini mambo mengine nilikuwa na msichana
So nani? Nyarotieno, Nyarotieno.
lakini huyo msichana yuko.
Nyarotieno. Nyarotieno.
Beryl, unmute uongee. Si ulikuwa unataka kuongea, wanawake akiongea.
Unmute. Tulikuwa nataka kuongea, bwana yako ako hapa.
Wenye alikuwa amesema vitu kama hizo, mimi nikamwacha hakuna maisha yake.
Eh.
Ananitumia messages mingi za kunithreat, sijui nitakuweka TikTok nini nini nini, mambo mingi.
But what I come to realize, nani, what I come to realize, a lot of women wanaletea makosa peke yao.
Na mimi ananitusi, ananitukana.
Makosa wanajiletea by the way. We, toka hapa na kelele umbwa hii.
Ndio nilipata kukaa bila yeye.
Chogo sijui nini. Yaani umebleach mpaka taka taka. Unakuja hapa na kelele umebleach mpaka kili lusahau kubleach na kuna kelele.
Ah, we mondi pod mali safi wuoyo gi jo TikTok.
Mali safi, mtumie
Muda amebleach mpaka kile alisahau kubleach kile kuna kelele sijui chogo umbwa. Haya. Okay, so Nyar Chogo.
Mtumie Nyarutogo ile request ya kuunmute, maybe ajui amekuwa muted.
Nyar Chogo. Nyar Chogo. Sasa unmute.
Nyarotieno.
Umoja the problem is hawa wanawake wanaletaka cases alafu kina waramba.
Anaitwa Nyarotieno. Oh, na Beryl, this, you know I'm using my airtime, so you have to talk.
Nyarotieno, Nyarotieno.
Yeah.
Nyarotieno.
Yes.
Ulimwambia nani? Uliambia mzee umesaisi hata kama yuko. You can say I can stay without you.
Anadanganya. Mimi sina time na yeye. Kama anaweza lea watoto walee, alishawekwa amerentiwa nyumba. That's all. Hata majirani evidence.
Sasa si unaona.
We usiongee hivyo.
Alee
No. Nyarotieno, that's not usiongee na wanaume hivyo.
Usiongee na wanaume hivyo.
Yeah, ukiwa kwa ndoa usi
Wanaume za decide kukuacha na hizo watoto na kuna nothing you will do.
Mali safi hapana. Wewe Mali safi.
Yeah, don't talk to men like that.
Mali safi, acheni mdemo ongee.
Eh?
Listen. Mali safi.
Safi, huyo jamaa anadanganya. Venye ameongea hizo ni lies yote. I have evidence za kukutumia. Mimi si mjinga nikikuja hapa mimi siongeangi nini, siongeangi nini. TikTok hapa siongeangi nini. Sawa, mimi siongeangi kwa nini kwa social media.
So ulimwambia mweza without him. You can say without him.
Yes, hata nikwambie Malisafi, tangu lete hapa.
Yeah.
Ni mimi na mimi ndio napitia, sio mtu yeyote, ni mimi.
Wait, wait.
Unaelewa?
Do you tell him you can say without him?
No, alisha brag that ako na bibi mwenye ako na pesa, ako majuu. Sasa mimi nini yangu aseme kama anaweza leta
But kama ulimwambia you stay without him, wacha kumtafuta.
Ah, mali safi is well, it's about kids.
Lakini Malisafi, maybe tujiulize ni nini
Mali safi. Ni watoto.
ona
ilifanya msichana akasema
Eh?
lea watoto wake.
mali safi.
what made her to say that?
Mali safi.
Haya, mtandao sema.
Ah, safi safi mali safi. Just a minute.
Eh?
Just a sawa, mali safi. Unanisikiza? Cheki. Huyu msichana ngoja Nyaretiana kidogo.
Niko hadi na chat. Chat na kamono
Ah, hebu nyamaza,
Nyaretiana.
nyama konya bedo mali.
nyamaza mtandao ongee.
Sawa, so cheki mali safi. For someone to bring a story online, that means amejaribu means zote zikakataa. Huyu mtu huyu msichana hataki relationship.
Eh.
She just wants rights for the kids. That's all. Si ati anataka uchali.
Yes.
Wako na okay.
Yes.
Guys, guys, guys,
Yes.
Aluobe wanakwanga na watoto wangapi?
listen. Just a minute.
Mmoja ama wawili?
Please, please. Just a minute, please, just a minute, please. Guys, let us not embarrass each other.
Two.
Huyu msichana hajakuja kuanika uchali. She just wants kids to be looked after. That's it, guys.
Hello.
Come on. Let us be fair.
Mali safi, pigia Elvis, mi credo yangu imeisha.
Huyu msichana anataka wasaidie watoto, hataki Elvis.
Huyu takataka wache kunipigia takataka kumama.
Yes, I mean, mnaribiana jina tu, Elvis is a superstar, Elvis is a musician. Elvis, chukua msichana muongee naye tu, msaidiane tu. Msije hapa hivi.
Elvis. Elvis.
Hatake responsibility.
Amekata simu.
Absolutely.
Credo yangu imeisha, mpigieni.
Wacha nimpigie. Amesema amenitumia namba yake. Sasa sijui wapi.
0790 something. Hiyo ni yake private, so usi like semi TikTok.
Okay, wait. Wacha niangalie.
We, Elvis, mimi ndakuanika, nimeona message yako. We, Elvis, mimi sina shida, usiniandikie hivyo tena. Elvis, what I'm saying here, me, I don't know this lady, but the lady wants a child.
Elvis asaidie tu watoto peke yake mali safi. Huyu msichana hataki Elvis. Na huyu msichana si mtu wa kuongea.
Ah.
Yeah.
Wote wanakuanga hivyo.
Guys, guys, when you come online, guys, listen. Guys, when you come online, make sure that,
Alafu Elvis ako na audacity ya kusema ati huyu msichana anapiga kelele kwa wasichana mwenye amemtumia sijui nini, ajui
guys,
Guys, sijui amenitumia namba kwa DM, kwa najaribu kutafuta namba kwa DM sioni.
kama chakula yenye anakula imetoka kwake.
Ndio hiyo mali safi, angalia kwa WhatsApp yako.
Ametuma kwa DM, ametuma inbox TikTok.
Unitumie kwa WhatsApp, wacha niangalie.
guys, guys, when you come, guys, when you come online, ladies, guys, when you come online, make sure that you have exhausted
Namba gani? Namba gani? Niko na namba zako mbili.
Tumia namba yake
all possible ways.
Haya, anasema pesa amelisha bibi ametoa kwa mwanamke
kwa zero call. Guys, hebu nyamaze tukue na quorum tuone vile atasaidia nini. Kumaliza hii story.
Thank you. Thank you. So, listen, guys,
Yeah, usiponyamaza, wewe Murkodes.
No, guys, it's not about,
Murkodes.
Naam.
Usiponyamaza nitawatoa.
thank you. Guys, listen, it's not about embarrassing.
Haya, tumenyamaza Swaiba.
Guys, listen, it's not about embarrassing each other, okay? And friends, when you bring story online, make sure you have exhausted all possible ways to solve things. Once you come online, be sure what you want. And lastly, huyu msichana hataki relationship na Charlie. All she wants is just support for the baby. That's it.
Ah, ah.
So, huyu msichana kama Kisumu ni Kisumu, lakini tusimshambulie tu. We don't care the relationship what they do behind the scene. All she wants are the kids. Hao watoto ndio anataka tu.
Okay.
Period.
Mali safi, nimekutumia SMS, copy paste.
Ah, wacha nimpigie. Let's go. Hello, Elvis.
Yeah, safi.
Pole bro. So, akimjia wewe ni brand mkubwa na uta explain nini. So utafute tu vile utalea mtoto. That's what this woman wants.
Mimi ni brand mkubwa, lakini unajua huyu msichana anajua mama yangu,
Ah. Eh.
namuona kitu analeta kwa social media, inamaanisha
Amejua mamako.
hata wanaongeanga naye kila siku.
Eh. So anaongea mpaka na mamako.
Hey bro, kenye ilinifanya ni block huyo msichana, nilikuwa namtumianga pesa ya watoto hata kama siendi huko, lakini kenye nilikasirisha messages ya ananitumia bro.
Eh. Eh.
Hawezi kosana na mtu, hata mkikosana, mimi nilikuwa na take responsibilities.
Eh.
Hata yeye mwenyewe anajua niko na messages kwa M-Pesa yangu.
Eh.
Wewe ukipewa akikupea mtoto yesalea.
40 shillings. Nikiishi nayo ni sawa.
So huwezi msupport through hata akiwa na mtoto, huwezi msupport.
Siwezi msupport bro, siwezi lisha mtu. Nikuulize kitu nani, mali safi. Utasaidiaje mwenye amekudharau, mwenye alisema huwezi hata kama huko kwa maisha yake anaweza kuwa na watoto wake.
Aha.
Kwa yani, alafu tena huwezi lisha mwenye ako kwa nyumba ingine na wewe umeishi kwa nyumba ingine, because unaweza lisha wawili, unaweza lisha mtu na bwana yake.
Aha.
No. No, Malisafi, no.
Kama hiyo ndio kenye nilikuwa nataka niongee, nimeongea.
Aya, mtu anataka kukuongelesha hapa, Prince Mwiti.
Hello Elvis.
Wow. Prince Mwiti.
Elvis.
Vipi bro wangu?
Hauna like what is your common sense? Like lazima uforce ule watoto wako. Hatuwezi lea mtu. Kwani ukimtomba ukimpachika mimba huko unajua unafaa kulea mtu.
No, wewe hakuna kenye najua hapo. Hata muongea hapo mpaka asubuhi ni mpaka
Na kuambia huko unajua unafaa.
na nikiingia
Wewe baba watoto
Hiyo ni fala.
naendaga bro.
peleka mtoto kwake. Wacha
Hiyo ni
Hakuna kenye
kutesa mtoto wa wenyewe bwana.
fala.
Amesema mtoto
najua hapo.
Ulikuwa unapachika mtoto mimba ukijua
apelekwe.
Mali safi,
utampea utamlisha.
Mali safi.
mali safi,
Guys, hebu kidogo tu.
Where is the logic?
Elvis kidogo.
mali safi, mali safi.
Elvis, peleka mtoto kwa Elvis. Peleka watoto kwa Elvis. Mali safi.
So we, nani?
Kwani mnaforce huyo mwanaume alee watoto guys? Where is the logic?
No, Mwiti, Mwiti, Mwiti amesema
Ati huwezi lea mtoto wa mtu, ati huwezi lea mtu, huwezi nini?
Mwiti,
Guys, watoto wako ukijua watoto wako huku guys, wanaume mkuwe Jerry ongoja.
Kabisa.
Wanaume mkuwe na huruma.
sawa.
Mkuwe na huruma, like ufai kufosiwa unini, ufai kufosiwa ule watoto wako.
That's correct.
Guys, it should be knowledgeable,
Guys, wacha niwawekee screenshot ya wanaume, huu wanaume hapa, leo watoto.
inafaa kukua, guys, inafaa kuwa kwa roho. Hata mseme, hata aseme nini guys, hata mkiniambia ati nisiongee, nisishout, nisifanye nini guys, inafaa kuwa kwa roho.
Watoto.
It is human, it is nini, umeona watoto wako, unaacha je watoto wako wanateseka huko nje? Wanaume, wewe Elvis, fikishiwa habari.
And he's coming to brag here.
Wacha nataka kushuka mali safi nisishout hapa. Guys, it is common sense. Mwanaume, lea watoto wako bwana. Si lazima mwanamke akuje kukunini, kwani anakulazimisha ule watoto wako?
Oh, that's crazy.
Imagine.
Jaribu hata ule watoto wako, ni watoto wako bwana. Kwa nini watoto wa nani amezaa watoto shuali? Ni mbegu yako unaacha iteseke. Kwani watoto una utu? Wengine wenyewe hata ndio maana mko na malaana. Unashangaa huwezi kutembea huko nje upate ni bills zako zikiwa sawa.
Na imagine, Mwiti, this guy is a musician, is a local musician, anachapa so kila siku.
That is so wrong. Unakuja ulazimisha, lazima ukuje uanikwe. Ati anaongeanga na mama yangu.
Nini Mwiti, unakumbuka ile ngoma ya Mwiti, unakumbuka ile ngoma ya Baba Mona ile wakati?
Kwani mama yako ndo alimpachika mimba?
Si huyu jamani ameimba hiyo ngoma?
Namjua, najua huyo Elvis ni nani. Sinamjua. Guys, that is so wrong. Guys, mwanaume lea watoto wako guys. For crying out loud, ni mbegu yako.
That's not absolute.
Unaacha aje mtoto?
So,
Guys, watu ndio maana hata watoto wenyu hata hawatakusamea.
Mwiti, so tuende salamu ama tusisalimie next time.
How you say chai?
No, mali safi.
No, myself is your chai.
Tumsalimia leo watoto wake like for real.
Ah,
Is he serious hata kwa maisha?
yeah, it's your chai. Absolutely, it's your chai. It's not about to
Teacher, it's not even, guys, it's not even funny.
Mtandao unaonaje?
No, no,
Tumsalimie.
It is not funny.
no, no, no. Let me talk
Yaani
No, mali
to
tumsalimie ndo alee
safi, mali safi,
Hii wiki
watoto.
fanya hivi.
no.
Mwiti, wait.
Guys, it is
Alee
Mali
common sense.
watoto.
safi sikia, mali safi sikia.
Mali safi hapana, hii sio chai. Okay, let us
Ndio tu tunamsalimia mbona
Sema tena.
Mtandao wait, mtandao wait.
ndo alee watoto wake.
Mwiti.
Tumlazimisha leo watoto wake like seriously.
No, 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 hatumlazimishi. Amesema anazalea watoto peke yake. So Nyarotieno, chukua watoto umpelekee akae nao.
Christopher.
Mpelekee.
Unasikia?
That is the solution.
That's even amesema.
Vibaya, mtoto mwenye ako na mwaka moja atamlea aje? Mtoto mwenye anamlea
Alobey,
Hawezi lea mtoto.
atampea matiti,
alobey sikia, alobey
Nyarateno usijaribu kupeleka
atampea matiti.
sikia, alobey sikia, alobey sikia.
hata huyo anakata kutesa watoto wewe Nyarateno, weka mtoto wako.
Huyu anataka kuhangaisha watoto.
Baby girl. Eri ukae na mtoto wako ule Nyarateno, kama unajua ni stress tutakuchangia, eri tukuchangia hapo ule mtoto wako Nyarateno.
Compile.
Usijaribu kupeleka mtoto wako kwa mtu.
Mali safi na
Tieno,
Ongea.
Ongea.
ongea Nyarotieno.
Mali safi kenye naweza kuambia ni mtoto siwezi mpelekea Elvis. Ni juzi Elvis time alikimbia aliacha kama mtoto ana hata mtoto anakufa kwa nyumba.
Password ni gani?
I have pesa watu wa jirani. Jirani ndio walibeba na mtoto kama mtoto anakufa kwa nyumba wakapeleka OC. Unaelewa? Ha?
Aha.
Huyu jirani ako hapa anaweza ongea, tuko naye hapa. Evidence yuko hapa. Mtoto alikuwa anakufa kwa nyumba. Hebu ongea.
Mtoto alikuwa anakufa kwa nyumba akaacha mtoto kama ni mgonjwa. Mimi ndo nilikuja na mtoto kwa nyumba kwa tatu sijarudishwa mpaka sasa.
Nyarotieno, listen, Nyarotieno, listen, Nyarotieno. Ukishinda kwa nyumba Nyarotieno, enda kwa chief, okay?
Yeah.
You can report this matter to the authority.
Hatasaidiwa. Huyo ni mtu wa
Atasaidiwa
Nani hata akienda kwa chief hatasaidiwa.
kusalimia nani? Huyo ni mtu tunasalimia mpaka YouTube.
guys. Hapana, hapana, usiharibu brand Malisafi. Let this guy just be responsible.
Safi. Sasa nikuulize.
Sasa tuseme
Wacha nani
No, mali safi.
umeharibu brand.
huyu hata mkienda
Umesema
Tusalimie mtoto wetu,
kwa chief
umeharibu brand.
tulazimishe mtu anini alee mtoto wake.
Hapana,
Atasaidia aje
Tumsalimie,
usiharibu brand.
watoto?
tumsalimie nini?
No, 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 guys.
atasaidia, asaidie watoto wake,
Okay, sawa.
Asaidie watoto wake, period.
The aim
Watoto ni wake
asaidie
saa hii ni
bwana.
watoto wake ama
kumwambia
Hapana.
tumsalimie,
Hapana, no, no, guys, no, don't spoil the brand.
the aim saa hii ishajulikana asaidii watoto.
asaidie watoto wake,
Sasa kila mahali watu watakuwa wanamuona, watajua is a irresponsible father.
Sawa. Msiharibu. Let us just be responsible, guys.
Unaona?
Check him. Msiharibu brand, wacha afanye kazi.
asaidie watoto.
Hata akienda kuperform Mungu, hata unaona ameacha mtoto wa mwaka mmoja, hata akienda kuperform amvunje miguu, akae chini, afikirie kwanza. Mungu amvunje mguu kwanza, akae chini wiki 3, afikirie huyu mtoto anaacha ni kama ana nini. Guys, it is serious as that. Guys, pole. Acha mute.
Mwiti hivyo ndio unaweza ongea shwari.
Elvis, are you there? Elvis, are you still there? Elvis, are you still there? Evans ameenda ama bado kwa simu?
Ako hapa na wasikia.
Ako anakusikia, ako kwa line.
Guys, wacha tumwekee picha yake alee watoto.
But Malisafi, yeah, Elvis, if you see Elvis, Elvis, if you see Elvis, okay?
Eh?
Just go and look at the baby.
Wafanyeni hivi,
Okay?
Eh.
Elvis asaidie watoto, aanze kusaidia watoto leo. By next week tutaanza kumsalimia,
Ah, hapana, huko usiende.
Ya, mimi nitatuma watu mpaka kwa YouTube.
No, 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 hapana.
tutaanza kumsalimia, saidie watoto.
Msiharibu. Hapana, msimwage unga, hapana. Sometimes he has listened to us, okay? Let him take responsibility. Sasa mkiharibu brand, atalea watoto na nini? Guys, let us be logical here.
Ati alipata huyu msichana kama ana brand, alianza na huyu
Alafu saa hii mbona nataka kukuja hapa?
No, no.
msichana kama wana brand.
Take it easy. Take it easy, take it easy, nya Lego Bay. Take it easy. Hey, Nyaro Tieno.
Na mtandao, mtandao, mtandao,
Unajua venye nani, unajua venye
No,
huo ni
Elvis alipiga huyu msichana mpaka uso
mtandao, you cannot understand a
mtandao,
ikafura.
woman. A woman's pain.
mtandao huwezi kitu.
Mtoto akiachiwa mtoto mtandao, achana na yeye aongee.
Prince Mwiti, wacha hata kuachiwa mtoto. Elvis alitandika huyu msichana mpaka macho ikafura hivi.
Mwiti, Mwiti, mtandao amtestiwa na huyo huyo boy.
Elvis ananipigia. Mnyamaze.
Anakupigia. Haya.
Hello bro.
Aje.
Yes.
Bwana ng'eni jogo milre mama no kata sani an gi 4 days kanyocha kaoro ne pesa ka.
4 days ago.
Bro, anyisi bro kariambi ariambo nade to nyocha kaoro ne pesa ka koro en ka en gi.
Goal message. Ogol message.
Amesema alitumiwa pesa 4 days ago hata.
We, Nyaro
Atoe message.
Mtumie pesa kila siku. 4 days ago mtoto amekula nini?
Ng'i ane pesa ka ok aoro ne 4 days ago.
4 days ago na leo ni
Pesa unatumia bibi yako ananyonyesha mtoto 4 days ago na unakuja kutuambia pesa kula
Prince
Unajua kwa
nini
Mwiti
maana gani
bwana?
anasema 4
Daily.
niliacha kutuma hiyo pesa ni kwa maana gani?
days ago na huyu msichana anauzia watu uji.
Na unaongea. Nilikuwa namtumia lakini niliacha 4 days ago.
Mbona uliacha?
Niliacha kwa sababu gani?
Mbona uliacha?
Hujui hata sababu na unaongea hapa kama
Elvis unahangaisha huyu mwanamke.
Hapana, wacha kutesa mtoto wako Elvis bwana. Wacha kutesa mtoto wako.
Saidia bibi
Elvis
hakuna kitu
Elvis.
is not right.
najua bro. Nyinyi mnaongea tu, kila mtu anaongea tu yake, anaongea tu yake.
Waongee
Usiseme
Guys, hebu
tuonge, mimi
tunaongea.
By the way,
najua.
ngoja explain.
siri ya kitanda ni wawili wanajua.
Mimi nitakutusi mpaka kwa penye unaimba.
Hebu ngoja explain wewe, hebu
After hii messages yenye nilipata kwa simu yangu asubuhi bro, hata kama ni wewe mwanamume gani hauwezi tuma pesa tena. Unaweza hold on kwanza,
Aha.
Kwani mtoto ndo alikutusi ama bibi ndo alikutusi?
Ona.
Mtoto ndo alikutusi ama ni
unaweza hold on kwanza.
Why punish the kid?
bibi?
Kuna messages zenye asubuhi upate hizo ma message na umeongea na mtu vizuri, haukuwa umekosana na yeye, hata ukuwa na nia mbaya na yeye, wewe umemtumia tu pesa ukamwambia kesho nitakushughulikia pesa kama hii, na alafu urauke upate kama message zimejaa kwa simu zako, kwa simu yako.
We, Alego baby nitakutoa please. Hold on.
Wewe unaweza
Aya, ulimtumia pesa ngapi Elvis?
huyo mwanamke kama ako na maneno zake zingine, akuwe na maneno zake zingine. Nimekataa kuwalea hao watoto au watoto,
Na hebu
Elvis amesema hajakataa kulea mtoto.
lakini maneno za huyo msichana ndio ile
hawajakataa.
Maneno msichana ndiye anaongea mingi.
Aha.
ameongea mingi. Msichana before akuje hapa kwa live nilikuwa najua anakuja because alinitumia hiyo message. Nilimtumia hiyo pesa hiyo day, akaniambia ataenda TikTok aende live juu sijaenda kwa nyumba yake.
Hata kukuja kwa live msichana alikuwa ameshamuinform.
Si nyumba yake, nyumba ya mtoto boss. Anyway, Malisafi, listen.
So hizi hizi akasema atanianika TikTok, nikasema basi
Eh?
Okay.
nisitoe pesa na niende kuanikwa, wacha ni hold on, niwache.
Sasa sasa.
Na
Utese watoto wako juu ya nini sasa? Juu ya ati asikuje live. Usisahau uko na mtoto na yeye. Hata ukisema ati hata ukisema ati una nini?
Alikuwa amenitext atakuja live because siko kwa nyumba yake. Na venye alikuwa amesema hizi maneno zote, nilihold on, nilikuwa namtumianga do, nilihold on kumtumia pesa.
Watoto wake sasa.
Ah. Aha. So, okay,
Anyway, Elvis,
Bro, kama mwanaume huo unaweza fanyaje?
Chogo. Nani anaitwa Nyarutina ameenda.
Urauke asubuhi upate messages mingi anakutukana.
Sasa ngoja. Mali safi alituma how much?
Eh?
Hiyo 4 days ago alituma pesa ngapi?
What is the all I do how much?
Kutoka one month nilimwacha na watoto bila hata alikuwa anatoa do.
Alituma how much? Alituma how much Evans last? Alituma how much?
Okay, na Elvis, wacha niulize swali na make sense.
But this woman is complaining.
Ukishift ulimwachia kila kitu kwa hiyo nyumba ama ulikuja ukahama na manguo zako we ukaenda?
Hakuna kenye nilihama nazo bro, hata manguo zangu zingine ziko huko bro.
Oh, so it's just like a separation.
Hakuna kenye nilihama nazo bro. Ni mimi nilihama peke yangu.
Oh, okay.
okay, so Evans, listen. Evans, Elvis, hi, huu ni mtandao. Hakuna shida. Buda cheki, okay? You've got your own business, you're a public figure. All you can do, just look after the kids and period. Okay, msikuje kujanika tu. But at the end of the day, both of you
Kwani kuna kitu haishi hapa duniani bro, hata brand inaishanga bro. Kama Malisafi anataka kuharibu karibu.
guys, no, my interest, Elvis, my interest is
Ataona nikienda kwa mlango ya Malisafi nikimuomba.
no. The reason why she's here is she has tried all the means to reach you, lakini humsaidiani. That's why she came here. There's a reason why she's come online. But anyway, by the end of the day, these are your kids.
Bro, namsaidia bro. Mtu akikwambia ametuma pesa 4 days na aka hold on to your messages, wewe unasikia maneno na wapi?
Pesa ngapi? 200. Mbona una shout? 200 ndio ulituma, anasema utume 200.
Chris Mwiti, unajua kuna environment yenye watu wanaishi.
200 aje? Muulize nilimtumia do ngapi? Ilikuwa 200 ama nilikuwa namtumia 500 every day?
Kuna mahali nikitumiwa hata 100 niko sawa na hiyo mazingira. Kuna mahali
Elvis, ongea tu kweli.
Nilikuwa namtumia 500 every day.
nikitumiwa thao.
Evans, we bangi unanunua pesa ngapi?
Hiyo maneno ndio niliacha kumtumia do.
So
Anyway, Elvis,
Bangi, hata bangi unavutanga Evans ni 100.
Hakuna kenye mnajua hapa, hata kitu moja hakuna kenye mnajua.
Wewe koma wewe.
Nyinyi watu wakiwaletea maneno mnaingianga tu hivyo.
amesema anashindanga anatuma 500 daily.
Mtu anaingia TikTok hivi, akiingia TikTok anaanza kuongelelea maneno za watu wengine hata yenye hawahusu.
Huh.
But so what the way forward? Utatake care of mtoto au shida ni nini? Hebu muulize what the way forward.
Mwiti, wacha nikuulize kitu Mwiti.
Yeah.
Aha.
Mwiti, nikuulize kitu.
Yeah.
Eh.
Unajua kwa msichana nilikuwa napatia 500 daily. Lakini venye alikuwa amenitumia hizo ma message akaniambia naenda kukuanika live. Mi tukiachana na wewe nitakuharibia kila kitu. Unaona niko na
guys, looking after children is not just about money alone.
No, lakini usitese mtoto kwa sababu ya bibi.
wewe ukisikia kitu kama hivyo na uko na brand unaweza tuma tu do, wewe utume tu do.
Mtandao amesema hana shida na kulea watoto jamani. Hai.
Not about.
Na before pia alikwambia anaweza ishi hata bila wewe.
Eh.
Unaweza endelea tu hivyo hata kama wewe uko na mona ulikuwa unasaidia hata kama hujaishi na yeye.
Anyway, guys, I need to tell the men who are here, guys, looking after kids, it's not
Aha.
Oh, mtu akikuja live kwanza, kabla muweke hiyo live, mtafute namba ya huo mwenye alikuwa analeta live, muulize nini imefanyika na nini na nini na nini imefanyika, si kuingia live na
just about money. Emotional support as well. Look at the kids.
Okay.
kuanza kuongea mambo yao.
Elvis, Elvis, tangu mseparate, ni Evans anaongea. Tangu mseparate it has been like how long?
Bro, sio muda mwingi, ni a month bro, na month 4 days kuanzia kwa leo mpaka 4 days ndio sijamtumia do.
Guy.
A month.
Ni juzi tu hapa.
Yeah.
Na sasa a month rent yake.
Alisema anaweza ishi bila mimi, mi naweza contribute kwa mtoto wangu, kwa watoto wangu waende shule wasome.
Aha.
Good.
Unaona? Na wakule.
Elvis, that's good, Elvis. But listen,
Nyumba yetu
Lakini this is what I want to say pia, guys, women
Elvis,
ataleta wanaume.
must understand this.
Hiyo unafanya kitu gani bro?
Tukisaachana, sifai kukulipia nyumba. That's not my business.
But your kid stays in that house, mali safi.
Yeah.
Mtoto wako anaishi kwa hiyo nyumba.
Eh?
Guy,
Ai, no.
Ati?
huwezi sema hivyo. Like huwezi sema ati tukiseparate. Kama uko na watoto na mtu.
Wewe unajua kenye nasema, kwani na simjui msichana ama
Forget about the woman.
Sasa kama Mwiti watoto wanaishi hapo, si achukue watoto waende waishi na yeye basi.
Ulipie watoto nyumba.
Kama umesema ati rent.
Malisa nani Roch ataishi na mtoto wa mwaka mmoja.
Kuna mtoto wa mwezi mmoja, Roch.
Aende aishi na watoi basi.
Mwezi mmoja ataishi na yeye.
kama imemshinda.
A child needs a mother.
and guys, it's not just about money here.
Imagine.
When you look after children, not just about money. The kids want your dad.
Yeah.
Exactly.
Okay, let this guy have time to see his children.
Oh, mtandao, this guy amesema hana, nyie mnaelewa kweli?
It's about the lady. It's not about money.
Amesema hana shida na watoto, she is ready to take care of his kids.
Correct, correct, correct.
That's what
Amesema
Let me now.
he said. Mimi sioni kama huyo mtu ako na makosa.
Roch, kenye na understand na yeye kenye no
Hakuna shida.
Hana makosa,
Roch.
Kuna kichwa gani nikiongea, nilikuwa namsaidia huyo msichana.
guys.
Roch, kenye na understand is like she's punishing the mom.
Amesema
Na huyu msichana ako wapi?
Ana punish mom.
anatuma 5, unajua niwaambie.
Elvis ako sawa
Vile nimeelewa, amesema anatuma 500 daily, right?
Correct, correct,
So they had a misunderstanding recently, akawacha kutuma pesa na
na amekata 4 days.
correct,
amesema huyu msichana amekasirika kwa sababu huyu mtu ajenda kwa nyumba yake. Mmeelewa kweli?
correct, correct. Now I'm saying this guys,
Unaona kuna wanawake wengine hata hakuna,
Roch, ushaiachiwa mtoto Roch. Roch, ushaiachiwa mtoto.
not just about money.
si ndio?
We mambo, umetuma watoto ya
Mwiti sasa unajua Mwiti huyu mtu amesema hana shida na kulea
Ushaiachiwa mtoto
mwisho lini?
watoto.
na boyfriend yako ama na husband.
5 days ago,
Wait, ngoja, ngoja, ngoja. Elvis alikutumia pesa ya mwisho lini?
5 days ago, one week ago, 5 days ago, sasa one.
Five, alikutumia pesa ngapi 5 days ago?
Kama mtu ashakutumia hata kama ni Bob, but kuna
Alituma 500.
That's a responsibility, man.
Yes, he's responsible bana.
Na mtoto
Guys, are you for real? Are you for real sahii Mali Safi? Are you serious right now?
Elvis bye.
kutoka kwa nyumba na ametoka kama
Mali Safi, are you for real right now?
Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja nani? Alikuwa anatuma pesa ngapi?
Sometimes anatuma 150 mia, 150 mia. Sasa ndio
Sometimes anatuma 150 mia.
50 mia, guys, are you for real?
Sasa yeye anataka apate
Ah, come on.
Yes.
ngapi?
Elvis atume message.
So unataka pesa ngapi? Unataka kusaidie vipi? Ako hapa.
First mali safi, kene mali safi, kene haendi shule.
Watoto waendi shule.
Naelewa ako kwa nyumba hapa.
Eh?
Nyumba ile nilikuwa naishi nimetolewa, nikapewa nyumba ingine hapa kidogo kadogo. Unaelewa? Nyumba nilifungiwa, hakulipa rent.
So sahi wewe ni homeless.
Sasa hivi nilipewa nyumba ingine hapa kadogo ndio nimeweka vitu.
So unataka take responsibility au unataka kumwacha umtaki tena?
Yes. I take responsibility, alishatia hiyo ndio bibi yake, take responsibility, aishi na hiyo responsibility tu.
So hajakataa kutumia responsibility.
Hajakata, hajakata.
Yes, hajakataa.
Hajakata.
Nani?
Saizi anawadanganya, Malisafi anawadanganya, mtu anamjua Elvis, saizi anawadanganya hapo.
Sasa atafanya nini saa hii?
Ikifika sasa kunitusi like ananitusi.
So wait, nimekuuliza swali moja, amekutumia pesa ya mwisho lini?
Yeah. Amenitumia pesa ya?
Amekutumia pesa ya mwisho lini?
Amenitumia pesa 5 days ago.
5 days ago.
Ilikuwa 500.
500.
Of which nilikuwa na deni, kuna nini nyingine hapo, mtu alikuwa mgonjwa, nikachukua 300 nikalipa ile deni ya nini?
So minus 300 ulibaki na 200.
Deni ya dawa.
Elvis. Owacho ni anasema watoto fee hawaja watoto waendi shule.
Yes.
Mali safi, mali safi.
So watoto wako school, watoto wako, so hii 500 ilikuwa mpaka school fee.
My girl sasa kwa nyumba 3 weeks.
Wakati
Eh.
Hadi sasa kwa nyumba. Hiyo
responsibility.
Okay, winja.
ange.
Ongea nakusikia.
Unaelewa? Alituma hiyo 500 aongei. Mtoto amefukuzwa school fees.
Anasema ulimwongeleza vibaya ndio maana hakuongei. Sijua wewe pia ulimwongeleza vibaya.
No, mali safi yenye inanihurt, hata wewe uko na bibi. Uko na bibi yako alafu kuna post mama mwingine, hata kama kuna pesa gani, kuna post.
Oh!
Ah! Tunaona pesa si shida, mali safi. It is not the money.
Oh, Elvis pesa wakuzikataa.
It's the man. Ah. Wewe mali safi, kwani umeona hiyo?
Aliniblock ndio nikaona akasend, kumbe naona akani
So let me ask you.
unaelewa? Akatiana akaniuliza kwani mimi siwezi pata. Nikamwambia sasa Elvis, yeye madharau yako unanifanyia. Akatiana kwani wewe huwezi pata mwanaume akuoe na hao watu wawili?
Sasa wait, umejua wanaume analao kuwa bibi ya pili.
Si mimi siwezi pata mwanaume yake inanifikia nini?
Okay. Si Sudurino ako allowed kupost bibi yake ya pili pia au ni wewe peke yako?
Mimi ameniongelesha hivi. Ati
Si umejua ako allowed kupost bibi ya pili pia. Si wewe peke yako, akiwa na bibi ya pili.
Elvis, hata nikwambie Elvis anajipelelekeza. Alikujanga kwa penye na Asu akaniambia, hadi akanionyesha message penye huo bibi akamtumia 12,000, bibi akamtext.
Babe, tumia mama yangu 10,000 au niweke umtumie 2,000. Muulize kama
Wait, wait, alikwambia?
huyo msichana wenye walienda kuoa, msichana akamtumia 12,000. Unaelewa?
Wait, bibi mdogo alimtumia, wait.
Msichana
Bibi mdogo alimtumia 12,000. Ehe.
bibi huyo msichana akamtumia 12,000 wakiwa kwao.
Ehe.
Akaniambia hadi akanionyesha message hivi Malisafi kwa simu yake. Before huyo msichana arudi
Ehe. Msichana akamwambia aje?
Anataka 2K yake.
msichana akamwambia tumia mama yangu 10,000 niweke 2,000.
Just 2K.
So huyu msichana pia alikwambia, huyu msichana alimwambia akupe 2K.
No, like hiyo unaona hiyo time walienda kuoa.
Eh.
Akaniongelesha tukamiti tukaongea, akaanza kunionyesha, yani sasa alikuwa na ratio huo msichana, alikuwa anamuongelesha vibaya kwangu.
Ehe. Ehe.
Akanionyesha hadi message venye huo msichana alimtumia 12,000, anaitwa Aisha Nyango.
Au hiyo siku maybe hiyo siku aliphone alikuwa anataka munyandusi.
Ah?
Eh? Alafu hiyo siku ulimpea
Mali safi imezito.
Hello?
munyandusi.
Nilimpea?
Munyandusi.
I can't, Malisafi nilimwambia siwezi lala na wewe hadi tuende tukajipimo.
Eh.
Hadi hiyo siku ikakuwa vita, witnesses wako.
Mlikuwa vita.
Mali safi.
Yes.
Sasa mjua huko hapa watu watakusaidia aje? That's the question pia.
Mali
Saa hizi nimesikia venye ameongea. Unaona venye ameongea?
Eh.
Hata wahi fanya na haezi fanya, unaelewa?
Eh. Lakini huu wanaume hajakataa kutake wait, nani?
At first aliniambia kwani mimi siwezi, alisema mimi siwezi pata.
Wait.
Guys, kama hizi ndio vitu zinafanyika huku nje, mimi mnirudishe
Yeah.
Wait, umejua huu wanaume nani ko Elvis hajakataa kukulea mtoto, unaelewa? In fact, kama unasema alikutumia pesa ya mwisho 5 days ago, that means that's a responsible, responsible man, unaelewa?
Yeah.
So why don't you look for your husband?
Ilienda kwa nini ya mtoto ya dawa yote. Mimi hakuna kenye nilikula na hiyo pesa. Ilienda kwa hata deni bado iko. Naweza hata ita mwenye dawa akwambie deni iko.
Okay. Okay, unataka Elvis akupe pesa ngapi per month? Eh?
Then mali safi, let me hata nikwambie kitu kimoja.
Eh. Eh. Eh.
Ha? Mimi mama na social media huwa sinaogopanga. Na tangu nilete hiyo kitu imeniuma. Juu hata nimepitia mambo mingi sana.
Eh.
Unaelewa? Mimi sipendangi vitu za social media. That's why nimeshare na nyinyi kama mtu anaweza nisaidia.
Eh.
Unaelewa? Elvis namjua, alisha brag, amepata mtu mwenye ako na pesa.
So shida yako na Elvis kuoa bibi, wait, nani?
Amerentiwa nyumba, anaishi vizuri.
Umejua mwiti kuna kitu sidonda na shida yako na Elvis kulea bibi mwingine kuoa bibi mwingine.
shida ni amesema
Eh? So, madam, nani?
Yeah.
Check, umejua kutafuta nini? Umejua, let me tell you.
Anataka
pesa ni ngumu.
Umejua ukiona wanaume ametoka, ask yourself, mbona wanaume ametoka? Na wacha nikwambie, kulea watoto bila baba ni ngumu. Why don't you guys lower pride? Because umejua si bibi mkubwa amejua huko. Bibi huu bibi yake mdogo.
Mali safi kama mali safi naweza mali safi.
Eh?
Hii ni normal call. Naweza hata hadi huyo mamake mwenye anasema naweza mhadi kwa call aongee ukisikia.
So amesema umejua Elvis anasema uko na Elvis anasema uko na mpaka namba ya mamake.
Huyo mama nimeongea naye hadi mama akaongea.
Usai call, usajaribu kupigia mamake Elvis.
Mama yake alimblock yake hawaongeagi.
Nani aliblock? Elvis aliblock mamake.
Alimblock aongee na watu wa kwao, awaongee na watu wa kwao, anaweza hata mama yake hapa, naweza mhadi kama ako online.
no. I think now Malisafi, listen. Aki say Malisafi sio wananikana tu guys.
Wa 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 wa. Kwa hivyo Elvis, wait, kwa hiyo Elvis sahi ni parentless.
Naweza mhadi
No, Malisafi, that's not right. Sio mnanikana sasa na sio poa. Listen.
hiyo si necessary mali safi.
niko hadi niko na audio, ona niko na audio, niko na nitakutumia audio.
Yeah, Malisafi sawa, ona asianike uchali.
I have audio nimeongea na mama yake.
Parasless ni nini?
Call.
Eh?
Yeah, guys, listen.
Ati parentless.
Malisafi, now you're embarrassing this guy. Malisafi tulia, listen. Malisafi take.
Hapo kwa wazazi tuwachane nayo.
Ah, hebu ngoja nakupigia kidogo eh.
Yes. Ona, guys, listen.
Eh?
Msimu embarrass.
Hapo kwa wazazi wachana nayo.
Guys, I think where we are going, tunafika mahali ya
Malisafi, let me talk to men. Thank you.
Mali safi.
Yes.
kuembarasiana sasa.
Mimi chenye nimeelewa huyu dem
Because
Yeah, don't.
amesema ati akona shida na uchali kupost hiyo dem mwingine ati ni kama anamuonesha madharau, but this guy does not have a problem with taking care of his kids.
Okay.
Amesema ana shida, ako tayari sasa amekuanga akituma nini? Pesa daily. Yeah.
Guys, may I say,
Roch, naweza kukuuliza swali?
Umesikia kitu yenye huyu dema amesema? 500 inaweza lipa mpaka school fees.
Ina depend na income ya huyo mtu. Unajua we have to look at there is two sides of a story.
No.
Huyo
Msichukuange,
Guys,
What does this guy,
mwanaume anaweza
guys.
wacheni
Mali safi naweza ongea, mali safi naweza ongea niteremke mali safi.
huyu mtu ana earn pesa ngapi hawa? Unajua nyinyi nani surely?
an artist in Kenya, Muso Luo
Haya, Mwiti ongea.
Naweza ongea niteremke mali safi.
Ohangla hawapatani.
Naweza ongea guys.
Ongea Mwiti.
Can I speak? Can I speak? Guys, mimi kenye naweza sema ni hivi. Now on this, on a serious note, I think I'm old enough. I'm like 32 mali safi. Niko like 32 years old. Sasa naweza ongea na niwaambie guys, Evans, it's not funny.
Umefika?
Guys, children is not all about money.
That's right.
A lot of children wana grow up with a lot of child trauma because of a parent ama a woman or a man wenye wawezi kaa chini wajue venye watalea watoto wenye wameleta kwa hii dunia.
Nah.
Unasikia? A lot of children wana nini wakiwa na a lot of child trauma. Guys, just guys, if you are here, you are a parent na unajua ulei watoto wako, please lea watoto wako, be available for your kids. Si lazima ukuwe financially, watoto afadhali wakose kwenda shule, lakini wakue hapo, ukue hapo wakigrow.
Exactly.
Just be there for your kids,
I just
Yeah.
wagroishe emotionally, wasikue kama wewe in future, please.
absolutely. And just sort of that.
Watoto wengi wana grow up na a lot of anger, a lot of nini. Ndio maana unaona watoto hata wanatokanga nje, wameua mtu, wanakuwa wezi, wamechoka na maisha.
We, Mwiti, mbona Papa T amekimbia bibi yake
No, it is not.
Papati nakwambia, papa ya njoo namuongelesha, please guys.
akiingia? Papa T amekimbia guys,
But
It is not about money guys.
unaona?
It is not always about money.
yes, absolutely. And just to add that,
Mwiti, but huyu mtu amesema hana shida na watoto, ako atawalea.
Roch, si lazima hata atume pesa.
He is a present dad yawa.
Aende skiza, it is a 1 month
no, he's not present.
Yeah.
kid Roch, skiza.
I don't think he's present.
Roch, you are a woman. It's a 1 month kid. Aende hata ashike mtoto wake, ainue mtoto wake juu. Ashike mtoto wake kwa
Myself, listen, and just to add what Smith is saying, okay, guys, listen.
mabega.
Children need fathers.
Yeah.
Children need fathers just as they need mothers.
Asikie harufu ya babake.
So kids need their fathers just as they need their mothers, okay? Kids need to love, to be loved. You know, they want someone to be interested in them. There are lots of benefits when fathers are present. It's not just about money, okay? Lots of kids grow with lots of anger, okay? They don't have soft skills because their fathers are not present. Being present is not just about money, guys.
So guys, I think it
Yeah, si lazima guys, hata kama una pesa, hata kama uko like una pesa, huwezi lea watoto, like huwezi nini, just be available for them. Just be available. And by the way, let me tell you something. Na ndio maana unaonanga watoto wana grow up, hata kama hujawapeleka shule, wana grow up wenyewe na wana end up kudespise their parents. Kwa hata wewe huyo mwanamke analeta chai hapa. Huwezi kuwa na toxic relationship mbele ya mtoto wako na kuna baba yake.
Right.
Huwezi. Top, huwezi kuwa kwa toxic relationship, huwezi kuwa una fitina na bwana yako kila wakati. Usisahau bado ni baba ya mtoto wako. You can't. Just give, pea watoto a nice environment kusurvive, kuthrive, for crying out loud.
Yes. Okay. And if you cannot,
Guys, mimi nawaambia, and I'm talking this from experience, mali safi. Ni kwa kuna watoto nimeona waki grow up. Kuna watu nimeona waki grow up bila wazazi, wanaonyeshwa wazazi wao, wanaonyeshwa baba yao after 30 years. Ama after maybe 50 years, wame grow up wamekuwa 58 years. Unaonyeshwa babako ndio babako. Guys, unaenda kukua angry with life. Kwa nini hakunilea? Kwa nini hakunifanyia hivi? Kwa nini hakunifanyia hivi? Watoto wengine walikuwa wanafanyiwa hivi, mbona mimi hakukuwa for me? Unaelewa? Na sasa hao watoto sasa hawana pesa.
Unmute mali safi. Unmute.
Na sasa hiyo guys, na sasa hiyo say maanisha ati babako akuanga like nini? Sasa hiyo unaweza pata hata mtu ako 30 years na uko na doo zako, lakini uko na a lot of anger. Like hata
Prince Mwiti, I think what those two people should do, because huyu wanaume nasikia amesawa tena.
no.
So there's
just talk.
Yeah, let them talk.
atafute tu bibi amwambie this and this and this and this and this.
No, mali safi. Hata si lazima atafute bibi, wacha wazazi waende waongee, wajue the way forward.
Be present.
Si lazima watu waishi pamoja.
Yeah.
Si lazima watu waishi pamoja, mali safi.
Yeah, be happy.
Yeah, waite wazazi wakae chini wajue venye watalea watoto. Hata kama huyu lakini acha nikwambie huyu nani Elvis, usikatae kwenda watoto kuona watoto wako. Usikatae, please don't leave your children, please.
Be present. Be present, Elvis. Be okay.
No matter how the
Be present.
Please, mnaharibia watoto guys.
wife is, wewe endanga salimia watoto wa support.
Umeleta watoto mnawaharibia maisha with a lot of trauma, with a lot of anger.
Yeah.
Wana grow up with a lot of nini. Mali safi, it is not right. It is not right.
Yeah.
Just give these children peace kama umewaleta.
So if Elvis, you are here, Elvis, just be present. And lastly, guys, lastly, having sex is not a human right. Put condom on it. If you cannot look after kids, have sex and have a condom, okay? Kudinyana sio human rights.
Wewe utabaniwa na hiyo, mnasema Raboyunga.
Yeah, so mali safi, acha mimi nishuke, acha nishuke, acha nishuke mali safi, lakini nakwambia Elvis, please just be there, be present for your kid.
Utabaniwa hiyo kusema hivi.
A lot of kids.
So guys, Elvis, hatutaki kwenda kwa private. That's the reason nimekata hiyo call. Sitaki kuweka private sana about kuingia mambo ya mzazi.
Kiza, no Elvis, acha nikwambie Elvis, kana mzazi enda kwa wazazi wake, mjue the way forward venye mtalea watoto.
Because
Very good.
Na wewe mwanamke, wacha kukua toxic. Kama ali move on, kwani yeye ndo mwanaume peke yake? Yeye sio mwanaume peke yake. You can co-parent peacefully. You can, I believe so. Na kuna families mob wana co-parent. Zari na Diamond wana co-parent peacefully. Zari ameoa na naonanga watoto wake akienda wanacheka cheka huko mali safi. Wame peacefully, watoto wana grow peacefully guys. Si lazima mwatukane, mtukanane, mletane juu mfanye nini? Ah, come on. Guys, by the way, hata tufanye aje hatutalazimisha Elvis alee watoto. Hata kuja kuanikwa hapa. The truth of the fact guys, hata akuje kuanikwa hapa, hata anikwe Nairobi Gossip. Elvis atalea watoto kama yeye mwenyewe ajikubali atalea watoto. That is a fact. Hata mumwanike kwa gazeti, atalea watoto.
Mtu anauliza kwa comment section ati Malisafi anajua Zari kweli.
Atalea watoto mpaka yeye mwenyewe ajikubali anataka kulea watoto. Elvis, please take care of your kids. Usitese watoto wako. Thank you so much. Mimi na move on guys, and I'm talking this out of experience guys, na nitawaambia experience yangu one of these fine days. Guys, please take care of your kids.
Yes.
Kids grow up with a lot of anger, whether you like it or not. Watoto kama mtoto anajua babake ako pahali na hajamlea, ana baki hapo akiwa na hasira. Ana grow up akiwa na hasira. Na acha nikwambie, na unaweza pata mtoto ni boy, utamfunza kukua watoto, baba mzuri kwa watoto wake pia. Kwa sababu wewe usipokuwa present, atapata watoto na ataacha watoto kama vile babake alimwacha.
Yeah, so guys, I think guys, okay, Elvis, we protect you to start kwenda kwa privacy.
That's way.
Unaona bibi walizatoa yote mpaka siri yenu ya ndani. So I want to request Elvis, please tafuta tu bibi. Au ikishindikana mtatafuta wazazi can solve. How you can
Yeah,
Mali safi.
help?
watafute wazazi
Umeona?
Mali safi.
wa come to consensus venye watalea watoto mali safi.
Sema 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 nani? Sema Su.
Unaona, okay, sijui nisemeaje. Unaona nani? Elvis na Beryl. Yao tusiingilie deep. These people jogi oherore sana. Hawa watu wanapendana. Hizi makosa ziko zinatokea tu, but these people wanapendana. Elvis is my friend, Beryl ni rafiki yangu. Unaona? The thing here kaka, venye najaribu kuelewa, Beryl anataka mumsaidie konyalo ya ohala, being that sahi attention iko driven kwa ule mwanamke mwingine. Unanipata? Ni kama apate attention kwa mtu wake kama kitambo. So kwa understanding yangu naona najaribu kusema kunyalo konye oya ohala. But tusiende deep.
Na sasa siuongee Kiswahili.
Oh, sorry, Malisa Mwiti pole.
Ongea tu Kiswahili tusikie.
From my understanding nani anaitwaje? Beryl and Kadori wanapendana sana. Tutaongea hapa kesho. Hao watu wanapendana sana.
Wewe yako na Papati bado mnapendana?
Naongea yangu na Papati, wachana nayo, hiyo ni yetu. Hii tuko kwa ya Beryl leo.
Okay.
Koro
Okay.
Wait, but sasa
Malisafi, tusiingilie kitu sana, tusiingilie sana.
Mwiti sema.
Beryl atuambie sana.
huyo ni yule Papati anaimbanga.
Naongelesha Kadori na naongelesha
Ni yule
Ni
Beryl.
handsome boy.
huyu.
Eh,
Pia Papati alimnyandua akamwacha.
Tini yo, kwani ako na bibi wangapi?
Papati alikuwa hapa, kwani hujui?
Huyu Papati ako na bibi wangapi shwali?
Papati.
Yeah.
Ona, Mwiti sijamaliza, Mwiti relax.
Sina muonanga.
Nyamaza nimalize, utaongea. Tulia. Unacheki nani? Mimi msinianzie, tutaenda. Kadori namuongelesha, hata jana tumeongea na yeye. Unasikia? Beryl nimeongea naye saa hii asubuhi. Jogi Oerore ni misunderstanding iko hapa kidogo.
Beryl anapenda Kadori sana na Kadori anampenda sana. Kitu kwa hapa tu ni hii kitu kidogo ilifanyika katikati yao, unaona? So hata tukisolve ama tukiingilia, tusiingilie sana na ni mali safi, jogi oerore. Hawa watu wanapendana.
Because that no, so and that's the reason why hata nimemkatia simu akianza kusema mambo ya privacy.
Umefanya vizuri ukata simu.
Unaelewa?
Nilikuwa napanda nikwambie ukate hiyo simu. Wasi go deep.
Because privacy sasa itakuwa
Juu Kadori anapenda bibi yake.
No, mali safi, mali safi.
Yeah.
Hao watafanya hivi.
Ohero chiege sana.
Ah, hao watafanya
Eh?
Unaona?
hivi.
Tusiende sana, tusiingilie sana, tusaidie tu penye tunaweza, kama tutamchangia afungue biz sawa, but
Na
Lakini let me tell you, bora tumchangie mtu bwana yake anapiga so kila usiku kila usiku.
tusiingilie kitu sana.
Na sasa mnaletea
Hatuwezi
Nani?
marriage issues mali safi
mali safi
Nani?
mwenyewe. Mali safi utaoa lini?
fanya hivi. Mali safi mimi nasema hivi.
Eh?
Sikia, mimi nasema hivi.
Utaoa lini wewe pia uko na marriage issues? Mnaletea hata mtu hata afikiri kuulilia atapata
ba
Ana bibi, ako tu hapa, ako hapa
bibi. Next time hata pelekeni manani mtu ameoa.
Nani
anasolve
Mali safi hata
amekwambia sina bibi?
ndoa za watu na yeye ana
ajui atapata
Mwiti mali safi ameoa.
bibi.
ajui venye mtoto
Mali safi ako na
Malisafi tukome.
analelewa. Mnaletea mali safi kesi za bibi na watoto, hajakuwa na bibi, ajui hata kuzomboza, ajui kuguzaguza nini, hata ajui penye direction
kukutetea ni ngumu.
Na ako hapa anaunganisha watu kwa nini?
ya nunu iko. Msiletee mali safi kesi. Mnapelekea watu kesi, watu matured, watu wako na watoto na watu wame.
Na yeye hana experience. Hana experience. Malisafi huna experience.
Eh?
Hauna experience, unataka kusolve issue. Malisafi, mimi nilikuwa naona kama mnaweza ongelesha Kadori basi as men.
Nani amekwambia sina bibi?
Nyar Migori,
Juu mimi naongea naye kama mwanamke.
Aya, Mr.
Nyar
Ken.
Kunyoru kwa as men,
Migori, Nyar
Mr.
accept
Migori, eh?
Ken.
responsibility. Tulia tu namaliza na shuka.
Nyar Migori,
Sema Mr. Ken.
Tulia tu bro. Mr. Kedi, kiasi tu na shuka.
Nyar Migori,
Mimi siko hapa kukaa.
Nyar Migori.
Mr. Kede, nipe time yangu nimalize alafu ongee. Tafadhali. Moderator mute.
Haya,
Mute Kede for ah. Na akili yangu nilikuwa naona hivi, nilikuwa naona hivi.
kitu nataka kusema hapa, kuna kitu nataka kusema hapa. Bila Migori, tulia kidogo dakika moja.
Mr. Kede niling'atie kiavi nyathiwa.
Aha.
Ni nini? Niko kwa barabara.
Kik idhi, kik idhi, kik idhi, kik idhi kapok awuoyo an be kik idhi, don't go. Wuo awuoya itiki mo then me all.
Sawa.
Mr. Ken, unataka kusema aje?
Sawa basi.
Nani su kidogo tu.
Haya.
Mr. Ken, unataka kusema aje?
Ah, huyu ni brother yangu, wacha nimalize tu ataongea.
Ah.
Siendi, niko.
Aha.
Sasa mimi nilikuwa naona hivi na nilikuwa naona hivi mimi kaka nene.
Ah. Ah.
Kama tulikuwa tunaweza msaidia hivyo tu. But kiko donje ni mbona huyu ako na huyu, huyu ako na huyu, huyu ako na huyu. Unaona makosa zinafanyikanga. Niliongelesha Kadori. Makosa inatokeanga but ilitokea ikaenda sana.
Haya,
But jogi oerore, tusiingilie sana.
tu
Na Beryl, kama unanisikia usitoe siri ya huko kwako sana. Juu najua ni huko huko.
mali safi, niko na swali.
Konde ni kidogo.
Na Beryl ako hapa, Beryl
Koro
Haya,
mwenyewe ako hapa, Beryl.
kitingo mang'eny.
Aso.
tuta
Ananisikiza, yuko hapa ananisikiza. Asitoe sana, usiongee sana Beryl.
okay, sawa.
Juu unajua vizuri unapenda Kadori na unatupima.
Okay, swali ni hii ni mambo ya watu wawili.
Umejua unapenda huyo wako papati.
Hii ni ya watu wawili ambayo wametengana kimapenzi, ni just one month, na msichana amecomplain she's not comfortable, right? Elvis mwenyewe amesema kwa kinywa chake ati awezi nini pride ndio imefanya akuwe anakosa kucommunicate na huyo msichana, but ako willing kusupport, which is the problem in this relationship.
Ah.
That's why we are involved. Unaona?
Evans umevuta bangi?
Ndio nasema Evans haunipati vizuri.
No, niko sober.
Evans najaribu kusema sina shida na hiyo. Like inaona venye Malisafi alikuwa amepigia Beryl na call loudspeaker. Ndio maana nimepanda niambie Malisafi akate hiyo simu. Hawa watu wanapigananga wanarudiana.
Yeah.
These people wanapendana. Tuongelee tu kati yetu.
Mapenzi ni holela holela.
Na tusiingilie sana.
Wacha bas.
Unaweza sikiza Terry.
Tusiingilie sana.
Unajua guys, Terry anataka kusema kitu lakini ni venye hawezi piga kelele.
Oh, Terry sema.
Ongea.
Unajua he's soft spoken.
Mwiti nikome. Mimi nasema hivi.
Kwani mwiti umejua Terry?
Ah?
Yeah, namjua ni rafiki yangu.
Eh,
Hebu sikiza, msikizeni.
Oh.
He's a very
mimi
Aya, Terry ongea.
wise guy. Hebu msikizeni. Very wise guy.
nasema hivi.
Ah.
Mali safi.
Ah.
One thing I know, kulelewa bila mzazi, ukilelewa na mzazi mmoja ni ngumu, si ndio? But at the same time, huyu msichana afurahie hiyo 500 anatumiwa, ashukuru Mungu anapata.
Ah.
Kuna watu wengine wanapata hizo 500. Kitu cha tatu ni anasumbuliwa tu na nini hiyo jealousy ya kupost huyo mwanamke mwingine. So nitaambia Elvis tu hivi, ah? Hiyo 500 zidi kutuma, usiwache kutumia 500 by the way, don't. Like
Hata kama wamekosana, tuma tu.
weekends ikifika, chukua mtoto wako, spend time with him or them.
Peleka out.
Msikie ni wawili, spend time with them. Like it really matters. That quality time is one thing that's very very important in a child's life. Hata kama kunaishi na mama yake, wewe shughulikia mtoto wako au watoto wako, and at the end of the day You'll see how much will pay off. But if you ignore your kids,
That's good.
Ni hivyo tu, mali safi hii chai wachana nao tuende kwa kitu ingine.
you'll see the consequences.
Guys,
Haya
Haya basi tuachane na hii tuende kwa yako. Ulikuwa ulishindwa kuweka Papati.
Muniache niongee,
Ulishindwa kuweka Papati akachukuliwa kwa nini?
Mwiti nikome, nikome, nikome
Tueleze sasa, tumeacha basi
muniache niongee
Mwiti.
tuende kwingine.
bwana.
Mwiti, Mwiti nikome.
Tuanze ingine. Tunataka tuache hii tuende ingine, tuende kwa yako sasa.
Si yangu
Angalia.
Nakuuliza wewe bado uliachana Papati.
we Mwiti.
Papati kijana handsome, kwa nini ulishindwa kumlea?
Mwiti.
Ulishindwa kulea kijana handsome, kijana mali safi, ukaacha achukuliwe kwa nini? Tueleze pia wewe yako.
We by the way nilienda aje
Tumeshatoka kwa T.
Mwiti.
Yeah.
Mwiti wachana na yangu. Yangu wachana nayo kabisa.
Mbona utaki tusavi yako? Unatuambia tutoke kwa hiyo tuende kwa chai gani?
Yangu
Tutasafi ya nani?
Lakini sasa huyu dema yuko hapa, huyu dema
sijawahi leta hapo social media.
Twende kwa chai gani?
yuko hapa, angekuja hapa i explain wenye wako willing kumsaidia angemsaidia. Yeye pia yuko.
Oh.
Mr. Kede sema.
Yangu sijaleta na nani aliambia tuliachana?
Sema Mr.
Subeto, Subeto.
Kede.
Nyaka gisani mawinji kede.
Adako ni wach mar adieri ni
Dede unakaanga Mombasa lakini hausikiki, uongei
Ongea Kiswahili wewe Mr. Kede.
Okay.
Kiswahili.
Sawa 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 sawa, nimekuwa nimesahau.
Ume
Acha tu tuseme ukweli, story ya huyu dem na Elvis Kadori, I know everything, hata Sue anajua. Huo dem anateseka kwa hiyo ndoa, hiyo naye ni ukweli.
Yes.
Mimi wanga sidanganye, ila maybe Subeto Nyarmigori hataki kusema ukweli, huyu dem asaidiwe. I have evidence from the beginning to the top. From the beginning, from up to the bottom.
Kuna uongo gani nimesema we pia?
beginning ndio top.
Kuna uongo nimesema Kede?
Sijasema umesema uongo kwamba bibi ya Elvis Kadori amekuja hapa asaidiwe na asaidiwe. I hope you know everything. Wenye huo
Sasa yeye pia anataka kusaidiwa na yuko.
Alikuwa anataka asaidiwe, alikuwa anataka
Watasaidiwa aje?
dem Malisafi as a president that we respect. Huo dem amepitia changamoto and I know you know hawa watu wa Ohangla wanatafutanga wale watu wako na pesa. That's why hata Subeto mwenyewe ameachwa. Naona hii ni ukweli.
Kede, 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 koma, nikome wewe. Nani kwambia nimeachwa? Kitu kwanza ni neno nani?
Waona, these people knows, these people know very well.
Aitwaje? Mr. Kede.
These people know, including Subeto. I know the story, but mi huendanga slow. Elvis Kadori,
Ufai kuingilia. Hiyo ndio tunajaribu kusema.
Elvis Kadori, Elvis Kadori, chukua watoto wako kama utaki huo msichana, umetesa huo msichana ya kutosha.
Asaidiwe tu afungue business.
Mpaka huo msichana ameenda mambo mingi sana Mali Safi, mambo mingi. I have everything with me here. Hata huyu bibi wa Papati, ex wa Papati ambaye pia ameachwa, pengine hana kitu, pia anajua hizi story. So I would like to ask Malisafi as a president that kama huo dem amekuja hapa asaidiwe, ni asaidiwe tu, kwa sababu hatujaiona pia mtu wa chini akikuja kwa hizi platform yenyu ameomba msaada mkamsaidia. Saidieni huu dem.
Nipeni dakika moja nishuke. Ati tusaidie nani? Mimi nisaidie mtu amevaa suti ya vizuri hivyo. Hebu ale watoto wake, hebu nishukishe.
Si huyu, si huyu, si huyu, ni demu wake, ni bibi yake, si huyu.
Kama ni nani tutasaidia? Ya nani?
Yeah.
Kwani si ako na mtoto wake, ako na watoto wake. Hebu nishukishe hapa mali safi. Dakika moja acha nishuke.
Aha.
Unaona Mali Safi? So kama hii kesi imefika kwako, kama utamsaidia kuna shida na watoto nini na nini.
Sasa huyu dem pia yuko, tutamsaidia aje na yuko?
No, Malisafi, mimi niko na swali. Ha?
Network inamsumbua Mali Safi.
Okay. Sue wewe ni dada yangu. Msake mimi sikujui. So the thing is, huyu dem akiwa na huyo Elvis, what was she doing the whole time? Was she a homestay, like a whole time homestay mom? Hakuwa na biashara amefungua na huyo mtu.
Hakufunguliwa biashara.
Sasa yeye ndo mjinga.
Lakini hiyo pesa yao watu wanapeleka wapi?
As a woman, exactly. No, Lobai, hata kama msema tusaidia msichana.
Unaona Mali Safi, unaona kitu yenye Kede, unaona hiyo kitu yenye Kede amekuambia, hiyo kitu yenye Kede amekuambia, si hataki kusema ukweli.
Hata kama mnasema no, Lobai wait. Hata kama mnasema msichana asaidiwe.
Ukiona huyo mwanamke amekuja hapa social media amejiongelea, Mali Safi, si wanawake wote wanajiongelelea. Huyo mwanamke amepigwa,
Mali safi.
We, umejua angekuja
unasikia?
Mali safi.
hapa asome hata namba yake, watu kwa sababu people can willing kumsaidia kama anateseka.
No, let's be realistic.
Sasa yeye hayuko, tutamsaidia vipi?
Evans, Evans, tuko realistic. Evans.
Mali safi, wacha nikuambie ukweli. Huyu mtu huyu dem amekuwa na Elvis akiwa na pesa.
Si ndivyo ndio nasema asaidiwe.
Angekuwa na business idea, Angetaka kutoka kitambo. Elvis has been doing a lot of brands and has been earning a lot of money.
Mali safi naweza ongea.
Same as same as today, mkimpea pesa labda hana hiyo idea ya business and that is all, na nimeanguka.
Mali safi, nadhani kuna siku ulishaikuja kunitoa hospitali. Mali safi, kuna siku ulishaikuja kunitoa kwa hospitali, si ndio?
Tunaweza mchangia na pesa
Yeah.
Evans, nyamaza, wacha niongee Mali safi.
zake ni za kujifurahisha.
Evans, hebu punguza
Hata mimi
Aluo basi, wache niongee.
bangi.
Ah, ama nikuachie
Evans, punguza bangi
Evans ataongea.
ongea basi.
kidogo, wacha Aluo be ongee.
Evans, wacha niongee. Unaona watu waja wa mali safi wanatafutanga wanawake wenye wako na pesa. Hata mimi nilikuwa kwa hiyo situation mali safi. Unaona, waliniacha kwa hospitali, wewe ndio ulikuja kulipa bill. Unasikia? Watu wajawa wote, hata mimi nilizaa nao mali safi, na ni venye stori yangu takingi kuleta social media. Unasikia? Hakuna mwanamke wajawa mwenye ashaisikia vizuri mali safi, wanahangaika na wanateswa. Unasikia? Wewe ndio ulinilipia bill na wewe ndio ulijua hiyo story mali safi. Sasa wenye wanaongea hapa waache kuongea, huyu mwanamke anapitia shida. Unasikia?
Asaidiwe, tumchangie,
No, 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 no.
Okay, Nyarotieno, Nyarotieno.
hata kama ni business.
Nyarotieno. Hebu soma namba yako hapo ili kukusaidia wakusaidie.
Weka namba yako hapa. Twende nayo.
Soma.
47
07
69
69
83
83.
79 44.
Hebu rudia tena, wenye wako willing kumsaidia wamsaidie tu guys, si ndio?
Kidogo kidogo.
Yeah, soma tena.
Hiyo ilikuwa akili yangu.
0769
0769
83
83
79
79
44.
44. Guys, she's going through a lot. Guys, she's going through a lot. Msaidie tu. Guys, mimi I understand. Umejua, I know watu waja very well. I know watu wajawa.
Pin hiyo namba
Mali safi.
Huh? Eh.
Ndio huyo ako hapa, huyu bibi ya Kadori, huyu Nyarotieno.
Ya ni huyu.
Nyarotieno, I urge Mali Safi watu wakusaidie. You can remember calling me at saa 6 za usiku. Ulinipigia simu saa 6 za usiku ukanielezea story yote and I went ahead and confirm. I even met nani anaitwaje huo bwana yako anakutesa anaitwaje Elvis Kadori. I met with him. We discussed everything pale mali naitwaje Masai Beach, Nyali. Tukaongea and Nyarmigori knows everything. I have the recording.
Na hebu fungua kamera Nyamigori, Nyarotieno.
Mtakede nikome, Mtakede nikome.
Tulia
Nyarotieno,
Tuko hapa
hapo.
hebu fungua kamera.
kusaidia Beryl. Tusaidie, tuko hapa kusaidia Beryl.
Sasa Beryl, tunaomba tuko hapa 1.9, tusaidieni Beryl.
Pole mingi ameteswa.
Beryl, she's going through a lot.
Afungue sabini.
Fungua kamera watu wakusaidie. Mi najua story yako and I know your situation
Beryl ya kamera.
and najua tabia za bwana zako zote. Na watu wa Ohangla mimi nitawa expose vibaya sana hao watu wa Ohangla, waache kucheza na hao wasichana. This lady called me. This lady called me saa 6 usiku.
Waekede.
Mali safi, wacha niongee alafu nishuke.
Ah, sema pesa.
Rudia namba mama.
Ngoja before rudie namba. Mali safi. First of all, hawa watu wanakuja kuomba michango wamelala kitanda kimoja na vurugu vurugu, hatutaki vitu kama hizi. Fanyeni michango genuine. Hizi vitu ni mambo na kuibia Wakenya. Nafungua live saizi nifinye hii namba. Thank you. Huu ni ujinga kabisa.
Shuka.
Sasa hujaibia anasema nini?
Guys, I'm done na hii imeisha hivyo. Mkitombana vilikuwa unatombana. Guys, mimi niko na roho ya kusaidia tu. Mimi niko na, yani niko na utu yeye ya kusaidia because pia mimi nilisaidiwa mpaka nikafika mahali nimefika. So guys, kama watu wameona ni ngumu, Kadori, tafuta bibi yako, tafuta bibi yako mlee watoto. Mi guys, mimi niko na roho ya kusaidia, lakini watu wakikataa kutusaidia, it's well and good.
Mali safi kidogo, mali safi. Hata mimi niko na roho ya kusaidia. Nilichanga kwa Nyamlori, uliona nilitoa 15K. Nilichanga kwa anaitwa nani? Na anaitwa nani huyu Miskara, nilitoa 10K. Genuine cases watu wachange. Lakini hizi vitu kidogo sijui nani ametombana huko umezaa, sijui bullshit. Mali safi. Watu wako wengi hapa wako na watoto wanne wanajituma. Hataki hizi ujinga za TikTok. Vijana kijana uko na nguvu unatomba mtu.
Poleni kwa language yangu. Unazalisha, tafuta kazi ulishe.
Aha.
Hapa hakuna pesa za bure. Sitaki hizi ujinga. Mimi kama accountability lady, tuchangeni vitu genuine, mali safi. Mtu unaona kabisa kama miskara, hizi cases genuine, watu wasaidike, lakini si hizi ujinga ujinga.
Ah.
Kama unaonaje?
Mali safi sasa.
I don't like it.
Ah.
Kama kuna watu wanampenda waende private wamtumie do.
So mujua Pesh wacha nikwambie. Umbuja
Waende private wamtumie do wale wanamjua huko. Wasituletee ujinga ujinga pa, don't hold such things mali safi. Kwani umekwama ama ni mimi ndio nimekwama? Hizi ni ujinga bwana. Ni kama zile ujinga za kina Karangu.
Eh.
Ati sijui umeachwa na bi, sijui umeachwa na bwana, sijui umepigwa. Ni watu wangapi wao wameachwa na mabwana? Ai? Haya, ongea Shiluna nisikie.
Eh.
Aya, sasa ni kuna huyu mtu amekuwa hapa hivi
So this is Pesh, this is what I want to say. Kwa sana Su Kristo unataka unani? Luna unataka kuwa PA wangu.
Ah, mimi sitaki kuwa pia wako koma.
Sema.
Nilikuwa nataka kusema sasa kuna huyu mtu, hawa watu wote wenye wamekuwa kwa hii box yako hapa juu. Kazi tu yao ni kusema achangiwe, badala yao wasema wanamchangia, wanasema achangiwe. Achangiwe na kina nani apart from hao? Alafu kuna mtu alikuwa anaitwa sijui Kende ama alikuwa anaitwa nani, anasema zote, wewe unajua shida zake zote na umemfanyia nini? Badala ya kuja hapa kwa TikTok unasema achangiwe. Muache, you guys need to change that narrative of achangiwe. Semeni, semeni tutamchangia. Eh? Ati achangiwe. Yaani venye tu Pesha amesema, mnaenda mnadinyana huko hivyo, mnapeana mimba, mnakuja mpaka mnatuonyesha mtoto wa social media. Yaani sisi hatukukuwa mkipeana mimba, lakini mnakuja mnatuonyesha mtoto, mnataka tuwachangie. Alafu kuna huyo Mr. Kende anasema ati she's really suffering. Who told you even some of us are not suffering? Everyone anasuffer kwa hii dunia. It doesn't mean that shida zako ziko juu kushinda shida zetu hivyo. Eh? Mali safi na wewe uache kuletanga kila mtu hapa juu unasema ati achangiwe, achangiwe, asaidiwe.
Na huyu Alengo Baby, huyu Alengo Baby pia anapenda michango. Si ni mwenye alikuwa sijui ana meno ama is different person. Mara sijui achangiwe pesa za meno. Na mali safi, hizi drama za watu kuoana kuachana nyingi zinakuanga fake. Mkiwachangia wanarudiana. Umeshai notice? Umemute please, umemute. You have to be smart in this.
So this is my problem with people, guys. When people come to me niwasaidie, nikikata hii story pia mnanilaumu. Mnataka nifanye aje?
Hakuna genuine cases mali safi, na wewe hata ukiangalia hizi mambo za sijui bibi yangu sijui bwanangu,
Yeah, because you guys nasema msaidie, utapata comment section wananipeleka bio. Ndio maana siku hizi naamua weka namba wenye wako willing kukusaidia wakusaidie.
waandike kwa inbox.
Alafu pia utaona utachokesha
Waende waandike wale, kama unataka kumsaidia enda kwa inbox yake saizi umtumie pesa huko private. We don't care.
Mali safi, utachokesha watu, watu watakataa kuja kwa platform yako kama utaweka platform yako kila saa tukikuja mtu anachangiwa, mtu anachangiwa hivyo.
Eh? Ah.
Utachokesha watu bana. Saa zingine kuwa tu na live yako ya kuchamba watu, ku have fun hivyo ni sawa, lakini kila saa tu tumepandisha mtu juu, kichwa inamuuma, achangiwe pesa za Panadol, bwanake amekataa kumpatia pesa za chakula, watu wa TikTok wamchangie. Pia watu wa TikTok wanachoka pia, kila mtu ako na shida zake kwa hii dunia.
Yeah. Okay, sasa guys.
So utaharibu platform yako na kuchangachanga kila saa.
Ah, mimi nilikuwa ready kufungua live nizime hiyo namba mali safi because sipendi hizi ujinga ujinga watu wadiniane huko.
Ah, unaona, wacha nikwambie, mimi wacha nikwambie pesa, mimi kutoka kitambo sitaki kuinvolve na hii mchango, but people pressure me, wacha nikwambie. In fact, some men unafika limit watu kwambia let me yet, because people pressure me, usaidie usaidie. Mimi hata sijui kitambo watu walikuwa wanafanya nini.
But kuna hizi case genuine kama mtu mwenye ako na cancer, unaona kama huyu demu venye anasuffer, everybody can see anataka tu usaidizi, unaona? So hata ukihold mchango kama hiyo, watu wanakuja wanamsaidia because ni kesi yenye tu inajulikana. But hizi kesi hao watu hata wajui, alafu unasikia wanapendana mali safi, they love each other.
Hawa wamependana na umoja huyu jamaa umoja kinazanga huyu jamaa si atiana pesa, alafu atakuja kusaidia, oh, usaidie Wajaluo, sijui unachangia kabila zingine.
Hiyo inakwambia nini?
Hiyo ndio shida za watu. Utakuja wakucharasa usaidie Wajaluo, usaidie kabila zingine, lakini wewe mtu anaenda kudinyana. Oh, Ohangla artist tumesawa wakataza hao wasichana wachana hao wasijulikane.
Hebu ngoja, kuna mtu ananiambia mbona hukuzima namba ya King Master jana? I am busy. Saa hizi ndo nimeingia live.
Eh.
Siko hapa kuzima namba, niko hapa nikiingia live na ujinga ndo na nini. Saa hizi nitakuwa tena free lini next week Friday.
Siko hapa kuzimazima namba mjinga, wajinga endeni mchange huko King Master, sijui aende wapi. I don't know about that.
So guys, pia mimi wacha ni BBLCS mambo. So guys, thank you so much. Mimi sichangi. Watu wamesema no.
Hakuna mchango.
Mimi I follow watu, watu wamesema no. Mnitumie tu roses. Thank you so much. Roses guys, before I end live, roses, roses.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.